Tunasubiri kidogo wadau wajitokeze kwa sababu space yenyewe haikutangazwa mapema. Nimeposti sasa hivi, kwa hiyo pengine watu wanaweza kuchelewa kidogo kujiunga. Kwa hiyo tuvute subira kidogo, tupate angalau watu wawili watatu, then tuingie kufanya huu mjadala wa wazi ambapo wadau mbalimbali watakaribishwa kutoa maoni yao, kuchangia, kuuliza maswali kwa takribani 1 hour, nadhani saa kama moja hivi dakika 45, kwa sababu matukio haya yanayojiri huko yana impact sehemu mbalimbali, lakini pia ni fursa ya kuelewa mambo mbalimbali yanayohusiana na siasa za dunia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio lengo hasa la kuanzisha, la kufanya hii space, kupata wasaa wa kujadiliana, kubadilishana mawazo, kuulizana maswali na kuelimishana na pia kuhabarishana kuhusiana na swala hili. Kwa hiyo nimeonelea kufanya hivyo, japo kama nilivyosema kuwa taarifa yenyewe imekuwa ni ya ghafla ghafla. Kwa hiyo nadhani watu watakuwa na join kadri tunavyoendelea. Lakini ili kuwatendea haki ninyi ambao tayari mmeshakuja, nadhani tunaweza kuanza na utangulizi wa nini hasa kimetokea na nini kinaendelea mpaka muda huu. Kwa mujibu wa taarifa ni kwamba jana kundi la Hamas lilifanya mashambulizi ya kushtukiza huko Israel. Walirusha makombora kadhaa na kutokea hapo ndio hali imekuwa kama jinsi ilivyo. Ilitarajiwa kwamba Israel watajibu, na tayari wameanza kufanya walirejesha mashambulizi hayo kuanzia jana, na taarifa za hivi karibuni ni kwamba jeshi la Israel limewataka wakazi wa Palestina walioko Gaza aidha wapate hifadhi au waondoke, kwa sababu kuna operation kubwa ambayo inataka kuifanya dhidi ya eneo hilo. Kwa hiyo kwa upande wa Palestina, eneo ambalo hasa linakabiliwa na changamoto hizi ni Gaza, mji wa Gaza, kama ndio mji mkuu wa Palestina. Lakini inaelekea kuwa sehemu nyingine za Palestina ziko salama, japo si kwa kiasi kikubwa sana. Mpaka sasa hivi idadi ya vifo inayosikika zaidi ni ya Israel kuliko Palestina. Lakini hata hivyo idadi ya vifo huko Israel ni kubwa zaidi kuliko Palestina, angalau kwa mujibu wa takwimu zilizopo, kwa sababu latest information inaonyesha kuwa takriban Waisraeli 600 wameuawa na takriban Waisraeli 100 wamekamatwa mateka. Kwa upande wa Palestina takriban watu kati ya 300 na 400 wameuawa na maelfu ni majeruhi, na huko Israel pia maelfu ni majeruhi. Sasa kubwa zaidi hapa ni kwamba katika hawa majeruhi, hawa mateka 100, hawa ni muhimu sana kwa hili kundi la Hamas, kwa sababu wanawatumia hawa kama inaitwa ngao ya kibinadamu, human shield, kwamba Israeli watakapotaka kufanya mashambulizi itabidi wawe makini sana, kwa sababu wanaweza kuishia kuua watu wao. Kwa hiyo hii ni mbinu ambayo hawa Hamas wameitumia kama kujikinga dhidi ya mashambulizi tarajiwa kutoka Israel ambayo tayari yameanza. Kwa hiyo Waisraeli inabidi kuwa makini katika kufanya hayo mashambulizi ya kulipiza kisasi, kwa sababu wanaweza kuishia kuua watu wao wenyewe. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa sana. Lakini katika historia ya mgogoro kati ya Palestina na Israel hakujawahi kuwa na tukio kubwa kama hili. Na hii imepelekea maswali kuhusu swala moja la msingi ambalo mimi kwangu pengine ndio lina interest zaidi, kuhusu masuala ya intelijensia, kwamba inakuwaje nchi kama Israel ambayo inasifika kwa kuwa na intelijensia imara, Mossad, shirika la ujasusi la Israel linatajwa kuwa ni moja ya mashirika bora ya ujasusi duniani. Lakini pia Israeli ina taasisi mbalimbali za intelijensia ya ndani, kubwa zaidi ikiwa ni moja inayoitwa Shin Bet au Shabak. Hii ni idara ya usalama wa taifa wa ndani ya Israel, nayo ni moja ya taasisi imara za intelijensia duniani.
Kwamba iliwezekanaje haya yakatokea bila Israel kuwa imejipanga au kufahamu, kwa sababu wangefahamu pengine wangechukua hatua au yani athari isingekuwa kubwa kama ilivyotokea. Kwa hiyo haya ni miongoni mwa mambo ambayo yanajadiliwa, lakini moja ambalo pengine ni hitimisho lililofikiwa na wataalam wachambuzi wa masuala ya intelijensia ni kwamba hii ni kile kitu ambacho wanaita kufeli kwa intelijensia, yani intelligence failure. Sasa sababu za hiyo intelligence failure nyingine zinafahamika, nyingine itachukua kitambo kadri ya kufahamika, kwa sababu ni swala endelevu, yani ni bado tatizo limetokea jana, na mambo mengi yanatokea muda huu. Kwa hiyo inaweza ikachukua muda kidogo kabla ya kufahamu hasa sababu za intelijensia ya huko Israel kufeli kutambua na kuzuia, kwa sababu kazi ya chombo cha usalama wa taifa cha nchi ni pamoja na kufahamu threats zijazo, yani changamoto zijazo. Na kwa nchi kama Israel ambayo inatarajia siku yote kushambuliwa, hiki ni kipaumbele kikubwa sana, kwa sababu haya ni threats ambazo zipo, zina exist. Mara nyingi kunakuwa na threats za kufikirika kwamba labda kutatokea tatizo hili, labda kutatokea hizi. Ni threats ambazo zilikuwepo, zipo hai na endelevu. Kwa hiyo inaonekana kwamba hizi taasisi za intelijensia za Israel zimefeli na sababu mbalimbali ambazo tutaendelea kuzijadili na kuongea kadri ya muda unavyoturuhusu. Sasa nisingependa kuwa msemaji peke yangu. Kadri tunavyozidi kwenda, tutachomekea vitu viwili vitatu. Mimi nimefanya uchambuzi, nitapost link au pengine wengine wameona link ya uchambuzi wa kama dakika 13 hivi kuhusiana na hili swala la intelligence failure, kwamba kwa nini Israel imeshindwa kuzuia au haikufahamu kuhusu tukio hili. Nimetengeneza video fupi iko YouTube, kwa hiyo nitashare kwenye link, mwenye interest anaweza kwenda nimeelezea kwa Kiswahili chepesi kueleweka. Kwa hiyo nadhani mtu yote akisikiliza ataelewa, na endapo kutakuwa na swali basi unaweza tuka. Kwa hiyo nitumie fursa hii pengine kumkaribisha yote anayetaka kuchangia, mwenye swali. Alafu mimi si mtoa mada, mimi nimesema huu ni mjadala wa wazi, mimi nimeanzisha tu hii space kwa ajili ya kujadili swala hili. Kwa hiyo kama kuna mdau ana mchango, ana swali, basi jukwaa liko huru, karibuni sana. Anyway, basi wakati tunasubiri endapo kutakuwa na mdau mwenye swali au mwenye mchango wote, niweze tu kueleza kwa kifupi hicho nilichokifanya katika huo uchambuzi kuhusiana na hiyo intelligence failure iliyopelekea intelijensia ya Israel kutofahamu kuhusu hili shambulio na likaweza kutokea. Moja ya sababu kubwa ni kwamba Israel kwa muda mrefu, takriban mwaka sasa, imekuwa na mgogoro wa kikatiba, na huu mgogoro wa kikatiba unatokana na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kujaribu kuikongoroa katiba ya Israel na kutengeneza mazingira ambayo kwa upande mmoja itamnufaisha yeye mwenyewe binafsi, lakini upande wa pili yatawanufaisha wanasiasa wenye mrengo mkali huko Israel. Yeye mwenyewe ni mtu mwenye siasa za mrengo mkali. Hao wenye mrengo mkali wamemwezesha huyu Netanyahu kurudi madarakani mara ya kadhaa. Kwa hiyo kumekuwa na mgogoro ambapo Waisraeli kadhaa wamepinga hizo jitihada za kufanya mabadiliko ya katiba, hizo sheria mpya zinazotengenezwa. Kwa hiyo kumekuwa na mfarakano kwa muda mrefu wa amani, ni maandamano ya amani, lakini moja ya vitu ambavyo vilikuwa vikiongelewa na kuonywa kwamba huu mfarakano ndani ya nchi unaweza kutoa fursa kwa adui kuutumia, lakini hilo halikupewa uzito stahili. Kwa hiyo hili pia ni funzo kwa nchi mbalimbali ikiwa pamoja na yetu Tanzania, kwamba mnapokuwa na mifarakano ndani ni rahisi adui kutumia fursa hiyo. Na hii ina apply hata katika level ya familia. Kama mnakuwa na family fights, baba na mama au baba na watoto wake au watoto na mama yao, ni rahisi jirani mwenye dhamira mbaya kutumia fursa hiyo kusababisha jambo fulani dhidi ya familia husika. Kwa hiyo katika level ya nchi na kiusalama pia kunakuwa na hali kama hiyo. Kwa hiyo inatajwa kuwa moja ya sababu zinazoweza kuwa zimechangia, neno hapa ni zinazoweza, tunalipigia mstari kwa sababu hakuna uhakika wa 100% mpaka muda huu, lakini inatajwa kwa moja ya sababu zinaweza kuwa zimechangia ni matatizo ya ndani ya kisheria, kikatiba ndani ya Israel ambayo yameigawanya nchi hiyo kwa angalau makundi mawili, moja likiwa ni hilo la wenye msimamo mkali ambao linamuunga mkono Netanyahu katika mabadiliko haya, na kundi jingine ni hawa ambao wanatajwa kama waliberali, watu ambao wanadhani kwamba hizo sheria zinazopangwa zilizokuwa zinataka kupitishwa zilikuwa si sahihi na vitu kama hivyo. Lakini pia swala zima la usalama kati ya mgogoro wa Israel na Palestina nao pia unawagawanya wa Israeli, kwa sababu kuna idadi kubwa tu ya Waisraeli ambao hawaafiki matumizi ya mabavu dhidi ya Wapalestina. Wanadhani kwamba ufumbuzi unaweza ukapatikana kwa nchi hizi mbili kuwa pamoja, yani nchi mbili katika nchi moja. Lakini kwa hao wenye mrengo mkali wanawachukulia Wapalestina kama maadui, wanaangalia jitihada za Wapalestina kama za kigaidi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huu mgawanyiko pia ulikuwepo, lakini huu wa sasa wa swala la kikatiba ni ambao umekuwa mkubwa zaidi na umetikisa sana na bado unaendelea mpaka sasa hivi, kwa sababu bado kuna upinzani mkali kuhusiana na swala hili. Kwa hiyo baadhi ya watu wanamlaumu Netanyahu moja kwa moja kwamba yeye ndio amesababisha hili la kuigawanya Israel, kwamba badala ya kufocus kwenye changamoto za kiusalama amekuwa busy na maslahi yake binafsi na maslahi ya washirika wake. Kwa hiyo hii ni moja ya sababu inayotajwa. Sababu nyingine kwa mujibu wa huo uchambuzi niliofanya, nitapost link hapa. Sababu nyingine inayotajwa ni kwamba kwa muda mrefu Israel imekuwa na uhasama dhidi ya Iran. Mmoja wa maadui wakubwa kabisa wa Israel ni Iran. Na uadui huu unachangiwa na ukweli kwamba Iran imekwenda mbali sana katika uhasama na Israel. Kuna nchi nyingi tu zina uhasama na Israel, lakini Iran yenyewe imekwenda mbali na kusema kwamba dhamira yake kuu ni kuifuta Israel kwenye ramani ya dunia. Kwa hiyo tunasema ni existential threat, yani ni tishio ambalo linatishia kukuondoa katika, yani kuondoa uhai. Kwa hiyo kwa Waisraeli hili ni tishio kubwa sana. Yayumkinika kusema kwamba pengine ni kubwa zaidi ya tishio linalotokana na Palestina na vitu kama Hamas, Hezbollah na vitu kama hivi, kwa sababu Iran haijaficha chuki yake dhidi ya Israel, na wanasema hadharani kwamba dhamira yao ni kuifuta Israel katika ramani ya dunia. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa Israel imekuwa ikiwekeza focus yake kukabiliana na Iran. Kwa hiyo inadhaniwa kwamba kwa kuwa focused sana na Iran, imeitoa relini focus hiyo kwenye kukabiliana na changamoto za jirani ambazo ni hizo kutoka kwa Hamas. Na si tu kuna Hamas, lakini pia kuna Hezbollah na makundi mengine ambayo yanapigania haki za Wapalestina na yenye uadui na Israel. Kwa hiyo hiyo inatajwa pia kuwa moja ya sababu zinazoweza kuwa zimechangia hii intelligence failure iliyojitokeza. Sababu nyingine inayotajwa pia ni pamoja na vita ya Ukraine. Sasa Israeli mshirika wake mkubwa sana duniani ni Marekani. Na Wamarekani na Waisraeli wana share intelligence. Nchi nyingi duniani zina share intelligence. Kwa hiyo kuna uadui katika intelligence, ni kitu fulani kama mchezo wa kuigiza fulani. Takriban kila nchi na nchi nyingine ni maadui, lakini kwa muda mara nyingi taasisi za kiintelijensia zinashirikiana. Huu ushirikiano ni wa siri. Lakini maadui wawili wanaweza kukaa pamoja wakajadiliana kama changamoto inawahusu wote wawili. Kwa hiyo Marekani na Israel, licha ya sababu za kihistoria, ni common practice katika intelijensia kushare intelligence, especially pale ambapo tishio lile lina wahusu wote. Kwa hiyo ndio maana hata hili tishio, I mean, hii intelligence failure iliyotokea huko Israel, kwa mujibu wa maelezo, inatazamwa pia kama intelligence failure kwa Marekani, kwamba Marekani ilishindwaje kufahamu, kwa sababu Marekani ni kinara wa intelijensia. Wao wana taasisi takriban 18 za intelijensia, yani kuna idara za usalama 18 ndani ya Marekani, na inatajwa kuwa ni nchi ambayo iko juu zaidi katika masuala ya intelijensia. Kwa hiyo wana ushirikiano mkubwa, CIA na Mossad wanafanya kazi pamoja kufahamu changamoto mbalimbali za kiusalama ndani ya Israeli, ndani ya Marekani na duniani kwa ujumla. Sasa kinachotajwa ni kwamba Marekani kwa muda huu nayo ina changamoto zake, na moja ya changamoto ni vita ya Ukraine, kwa sababu mshirika mkubwa wa Ukraine katika vita hiyo ni Marekani. Na hii vita ya Ukraine, licha ya haya vita ya kwa maana ya wanajeshi wa Urusi, mashambulizi, hii ni vita ya kiintelijensia. Inatajwa kwamba pengine ni vita ya kwanza ya kiintelijensia, yani intelijensia ina play role kubwa sana katika vita hii ya Ukraine. Kwa hiyo Marekani kimsingi yuko vitani na Urusi kiintelijensia. Na intelligence ndio inayopiganisha vita, kwa sababu ili uweze kupambana na adui sharti uwe na intelijensia kwamba Ana uwezo kiasi gani, ana vifaa gani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Marekani kwa kiasi kikubwa iko kwenye focus ya vita ya Ukraine, ambayo inasemekana kwa mujibu wa uchunguzi wa awali kwamba inawezekana imechangia kwamba uwezo wake wa kufahamu matishio yanayomkabili mwenza wake, swahiba wake Israel, yameathiriwa na hilo suala la Ukraine. Lakini pia Marekani ina changamoto nyingine katika muda huu, licha ya kuwa na vita endelevu ya kiintelijensia kati yake na Urusi, lakini pia ina changamoto na China. Kuna mgogoro mkubwa wa kiintelijensia, kama vita haijakaribia kusema hatua ya vita, lakini kama kuna vita ya kiintelijensia kati ya Marekani na China. Kadhalika kuna matishio kutoka Iran. Iran nayo ina uhasama mkubwa na Marekani. Juzi juzi tu hapa kuna majasusi kadhaa wa Iran wamekamatwa nchini Marekani. Kadhalika kuna Korea ya Kaskazini ambayo nayo pia iko inatafuta upenyo wa nani. Kwa hiyo haya mazingira pia yata play part katika huu mgogoro wa kati ya Israel na Hamas au Israel na Palestina. Ita play part. Je, China ita react namna gani? Je, Iran wameshasema kwamba huu ni wakati mwafaka wa kuiangamiza Israel, wao huwa hawafichi chuki zao. Vipi kuhusu nchi kama Saudi Arabia? Sasa Saudi Arabia nayo iko katika tricky position kwa sababu juzi juzi hapa ilikuwa inataka kuanzisha uhusiano na Israel, lakini Saudi Arabia ni nchi muhimu sana katika dunia ya Kiislamu au nchi za Kiarabu inayotoa support ya kutosha huko Palestina. Lakini Saudi Arabia ina uhasama wa muda mrefu na Iran. Kwa hiyo unaweza ukapata picha jinsi gani situation iko complicated. Kwa hiyo moja ya sababu inayotajwa pia ni hiyo ya kwamba Marekani iko focus na vita mbalimbali za kiintelijensia kiasi kwamba kwa kiasi fulani imeathiri uwezo wake wa kiintelijensia kufahamu nini ambacho kinatokea, plan za hao Hamas na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa kifupi, hicho mimi ndio nilichoweza kukichambua na sababu ambazo nimeweza kuziona. Kuna sababu nyingine ndogo, sio ya muhimu sana, ni kwamba katika siku za hivi karibuni Israel imekuwa ikijaribu kuboresha mahusiano yake na Palestina, na nchi za Kiarabu na nchi za Kiislamu. Sasa katika hili kwenye kiintelijensia inaweza kuwa na athari, kwa sababu nchi maadui zinapotaka kurekebisha uhusiano, watoa habari wanakuwa katika nafasi kidogo ngumu, kwa sababu kuna uwezekano wa identities zao kufahamika. Kwa hiyo inawezekana hili zoezi la Israel kutaka kuboresha mahusiano na baadhi ya nchi za Kiislamu na nchi za Kiarabu inaweza kuwa zimeplay part katika effectiveness ya watoa habari wake katika nchi hizi. Lakini hili ni dogo, si kubwa sana ukilinganisha na hizo sababu nyingine ambazo zinatajwa kuwa zimechangia katika swala hilo. Sasa labda kubwa ni nini ambacho nini kitatokea? Well, kinachotokea tayari kinafahamika, tayari Waisraeli 600 wameuawa. Katika siku za karibuni, mimi katika utu uzima wangu huu sijawahi kusikia idadi kubwa ya Waisraeli kuuawa kwa mkupuo namna hiyo. Kwa hiyo ni suala kubwa. Ila tunatarajia kwamba Israeli watafanya mashambulizi makali, idadi kubwa ya Palestina watauawa, lakini ina wider implications katika mambo mengi, kwa sababu tayari baadhi ya nchi za Kiarabu au baadhi ya nchi za Kiislamu zimetamka bayana kwamba Israel imekuwa ikifanya ukandamizi dhidi ya Palestina, na baadhi ya hizi ni nchi ambazo tayari zilikuwa zimeboresha uhusiano na Israel. Kwa hiyo hii itapelekea kuvunjika kwa uhusiano. Na kuvunjika kwa uhusiano kutaiathiri pia Israel, kwa sababu huu uhusiano sio tu wa kuanzisha ubalozi. Nchi inapojenga inapoboresha uhusiano na kuwa na ubalozi, pia kuna ushirikiano wa intelijensia kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo itaiathiri Israel kwa sababu imezungukwa na maadui na nchi mbalimbali. Kwa hiyo hili ni moja ambalo linatarajiwa kutokea, lakini pia kuna matukio kadhaa yameanza kujitokeza huko Misri. Askari mmoja polisi leo amepiga risasi basi lililokuwa na watalii wa Israel. Kwa hiyo labda ni tukio isolated, lakini inawezekana kabisa kwamba chuki dhidi ya Waisraeli ikarudi tena katika nchi mbalimbali katika dunia ya Kiislamu au dunia ya Kiarabu. Kwa mara nyingi maneno haya huwa yanaingiliana, japo inaweza kuwa na maana tofauti, nchi za Kiislamu na nchi za Kiarabu. Yaani nchi za Kiislamu ni nchi zile ambazo idadi kubwa ya wakazi wake ni Waislamu, nchi kama Pakistani, nchi kama Saudi Arabia, nchi nyingi za Uarabuni zinaingia katika kundi hilo, lakini si kila nchi ya Kiarabu inamaanisha kuwa ni nchi ya Kiislamu. Kwa hiyo hili linatarajiwa kuwa linaweza kuchochea uhasama ambao ulikuwepo miaka mingi, hali ikawa mbaya. Na kwa kweli kulikuwa kumepigwa hatua Kulikuwa kumepigwa hatua, na yayumkinika kusema kwamba Netanyahu, kwa sababu huyu ni mtu mwenye msimamo mkali sana, mtu mmoja ambaye ana msimamo mkali sana dhidi ya suala hili la Wapalestina na Waisrael. Nadhani hili pia limechangia, kwa sababu haya mabavu sio kila wakati yanakuwa na ufanisi. Halafu watu ambao wanadai haki yao unaweza kuwakandamiza kwa muda mrefu. Palestina kwa muda mrefu imekuwa kama iko kwenye kukandamizwa, lakini inafika mahala mtu anasema we have got nothing to lose, kwamba tusipofanya kitu fulani tutaendelea kukandamizwa, tukijitoa muhanga pengine huo ukandamizaji utaisha, kwa sababu mtu akifa tena hatopata matatizo ya namna fulani. Kwa hiyo nadhani hizi siasa za mrengo mkali nazo zimechangia sana katika kufanya hili. Kwa hiyo tukio moja ni hilo lililotokea huko Misri, ambapo askari mmoja polisi amepiga risasi gari lililokuwa na watalii wa Kiisrael na watalii wawili wameuawa. Lakini muda mfupi uliopita kuna kundi moja la hackers huko Urusi nalo limedukua tovuti ya serikali ya Israel. Wao wanasema kwamba Israel imekuwa ikiunga mkono Ukraine, kwa hiyo hii ni adhabu kwao. So hivi ni vitu vya kutarajiwa pengine vitatokea. Kwa hiyo hii ni vita ya vita kwa maana ya vita ya kijeshi, vita ya kiintelijensia, vita ya mtandaoni. Hackers nao watakuwa wanafanya kazi zao na vitu kama hivi. Lakini pia kuna changamoto nyingine ambayo inazungumzwa kuhusu Israel. Moja ya shutuma kubwa dhidi ya Israel ni kwamba Israel imepiga hatua sana katika teknolojia, na eneo moja ambalo teknolojia Israel imefanya vizuri sana ni kuhusiana na hii teknolojia zinazotumika katika masuala ya usalama, usalama wa taifa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivi karibuni nadhani watu wengi watakuwa wamefahamu kwamba Israel ilikuwa inakuwa kampuni za Kiisrael zimekuwa zikitumia teknolojia ya kudukua simu za watu, kupandikiza virusi kwenye simu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo baadhi ya watu wanasema kwamba sasa hiyo Israel ambayo iko mstari wa mbele kuuza hiyo teknolojia ya kudukua wanaharakati na vitu kama hivyo, inakuwaje sasa imeshindwa kufanya hivyo dhidi ya Hamas? Unaelewa? Sasa hizo ni miongoni mwa changamoto na maswali ambayo pengine wao wa Israeli na watu mbalimbali wataendelea kujiuliza. Kwa hiyo hili si swala ambalo unaweza kupata majibu katika siku masaa takriban 48 sasa imepita tangu makombora ya Hamas ya rushwe. Nadhani ni kitu endelevu. Mimi binafsi kwa upande wangu natarajia kesho, panapo majaliwa, nitafanya tena uchambuzi mwingine mfupi kuhusiana na wider implications za huu mgogoro, kwa sababu unazigusa nchi mbalimbali. Tanzania wametoa tamko kusihi Palestina na Israel ziangalie umuhimu wa kupatikana kwa amani. Hii ina tofauti kidogo na ni sahihi, sio sahihi kuilaumu nchi Tanzania, kwa sababu Tanzania ilikuwa ni swahiba wa Palestina. Mwalimu Nyerere alikuwa ni swahiba wa Palestina, alikuwa anaunga mkono harakati za Palestina na alikuwa mkosoaji mkubwa sana wa siasa za Israel dhidi ya Palestina. Lakini dunia inabadilika. Tumeanzisha uhusiano wa kibalozi kati ya Israel na Tanzania, tuna balozi kule Israel, na kwa hiyo mahusiano kati ya Israel na Tanzania yamekuwa mazuri, na miaka michache iliyopita nadhani yalikuwa bora zaidi, kwa sababu Israel ilikuwa inatumika sana kufanya hujuma dhidi ya wanaharakati mbalimbali, kudukua simu na vitu kama hivi. Kwa hiyo tuna uhusiano mazuri. Kwa hiyo statement ya kidiplomasia kwamba nchi hizi mbili zikae zitafute mwafaka na vitu kama hivyo. Kenya wao wameelemea upande wa Israel, wamesema kuwa wao wanaungana mkono na Israel katika hili, wameliita ni ugaidi. Museveni yeye amekuwa neutral kama Tanzania, ametaka tu hizi pande mbili zitafute solution. Na nchi nyingine za Algeria nadhani wametoa tamko, wamekuwa straightforward kuilaumu Israel na vitu. Kwa hiyo tutasikia mengi. Rwanda na wametoa nadhani tamko lao ni kuiunga mkono Israel. Wana uhusiano mzuri sana kati ya moja ya nchi za Afrika ambazo zinanufaika sana mahusiano na Israel ni Rwanda. Wameinvest vya kutosha katika teknolojia hapo Rwanda. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo ambayo yanaendelea. Mengi yatatokea, mengi yatajiri. Nadhani wiki hii itakuwa ni changamoto, wiki yenye matukio mbalimbali ambayo baadhi yetu tunaofuatilia tutaendelea kuhabarishana kwa njia moja au nyingine. Sasa mimi nimekuwa mwongeaji peke yangu kwa muda mrefu. Kama kuna mdau anataka kuchangia au kuuliza swali basi anakaribisha. Naona ndugu zangu wa Jambo TV, alipanda kidogo hapa. Kama kuna mtu ana swali, ana mchango, mimi si mwongeaji, bali nilimeanzisha tu hili, na pia kwa sababu nimefanya huo uchambuzi wa kiintelijensia ambao nitashare hapa link ya hicho nilichokifanya, nilichokiandika.
No, nimetengeneza video ya iko YouTube, so I'll share the link. So basically nikadhani kwamba ni swala ambalo tunaweza tukajadili sote. Kwa hiyo mimi si mwongeaji mkuu, nimejaribu kuongea kile ambacho nimekiongea. Kwa hiyo namkaribisha mdau yoyote ambaye anataka kuchangia hoja au kuuliza swali, na labda tuanze na ndugu zangu wa Jambo TV kwa sababu mmepanda hapa juu. Karibu sana.
Asante Jasusi, na nashukuru leo nimewasiliana na wewe tena baada ya muda mrefu. Mi na maswali mawili kwako Jasusi, si utaniruhusu?
Karibu sana.
Swali la kwanza, kwa nini inapokuja kwamba Waisraeli kwa maana ya Wayahudi wanashambuliwa, mataifa ya magharibi, mataifa yenye watu wengi wa Kristo kwa maana ya dini ya Wakristo wanasimama na watu wa Israeli, huku wa mataifa mengi ambayo unaona yana mfumo wa Kiislamu kwa mfano Irani na mataifa mengine yanasimama na Palestina. Wakati kuna mchambuzi mmoja asubuhi nilisoma mahali anasema kwamba Palestina, wakati taifa la Palestina lilivyokuwepo, watu hii dhana imekuwa twisted na watu wa magharibi kwamba ionekane Palestina ni Waislamu ambao wanaonekana ni magaidi. Ndio maana unaona jina lina kwenye hiyo Hamas inakuwa addressed kama ni terrorist. Kwa hiyo mimi nataka kujua kwa nini kumekuwa na mgawanyiko huu, swali la kwanza. Swali la pili, kuna watu wanajadili huu mgogoro kwa kumhusisha imani za kidini kwamba Wapalestina wanaamini kwamba Jerusalem ni mji ambao walipewa na Mwenyezi Mungu waumiliki na waulinde na wautumie, huku Waisraeli nao wakiamini hivyo hivyo kwamba hii ni ardhi ambayo walitunukiwa na Mwenyezi Mungu pamoja na vizazi na vizazi vilivyopita. Imani ya kidini ina nafasi gani katika huu mgogoro? Kwa sababu tunaweza kuwa watu wanazungumza theory, political theory, lakini kinachoonekana hapa ni kama vile Hamas anapigana hii vita ni kama vita ya jihadi, kwamba whether we japokuwa hatuna nguvu, inawezekana kweli Israeli wako well off kuliko sisi, lakini kwa sababu kama ni vita ya jihadi lazima twende, hata kama sisi tunakwenda na mapanga, wao wakiwa na bunduki AK47. Swali la tatu, mbona Russia kama anaonekana yuko kimya? Swali la nne la mwisho, Jasusi, ni kwamba reaction ya Netanyahu. Kwa nini Netanyahu amezungumza maneno ya ghadhabu kiasi hiki, na kwa nini unaonyesha kabisa hata statement zake ni kwamba amepaniki? What the reason behind? Asante bwana Jasusi.
Asante sana mkuu kwa maswali yako mazuri, kama nitaweza kuyakumbuka yote. Nianze na hili la nne. Sasa kwa Netanyahu, yeye kama waziri mkuu ana wajibu kwa sababu nchi inamwangalia yeye kuhusu nini atakachofanya. Hizi ni nyakati ambazo kuwa kiongozi wa taifa, macho yote yanaelekezwa kwako. Hiki ni kipindi cha kuonyesha leadership. Lakini pia kuna sababu ya pili, kwa sababu kama nilivyoeleza mwanzoni kwenye background information ya kuhusiana na hiki kilichotokea, na kama ambavyo mimi nimejadili kwenye hiyo video ambayo nimeipost YouTube kuhusiana na uchambuzi wa kiintelijensia kuhusiana na yanayoendelea huko, ni kwamba Netanyahu anabeba lawama binafsi kwa sababu alikuwa hivi karibuni akiendesha, mpaka sasa hivi kuna mkanganyiko, kuna changamoto za mabadiliko ya kikatiba nchini Israel, na yeye Netanyahu amekuwa akiongoza hii movement ya kutaka katiba ibadilishwe, ambayo kiupande mmoja inamnufaisha yeye mwenyewe kwa sababu anatuhuma za ufisadi na ana kesi bado inaendelea.
Lakini upande wa pili ilitaka awanufaishe washirika wake wenye msimamo mkali kabisa ambao wanapinga kwa namna yote ile mahusiano bora kati ya Israeli na Palestina. Kwa hiyo hizi kauli ni kwa upande mmoja anatarajiwa yeye kama kiongozi wa taifa la Israel aonyeshe kwamba yuko imara, kwa sababu haya matamko yana impact. Linapotokea jambo halafu kauli ikiwa legevu au sio imara, inaonyesha kwamba hakuna umakini katika changamoto jinsi ilivyo. Labda naweza kachomekea hapo hapo. Tuseme tunapozungumzia kuna tatizo la ufisadi katika nchi yetu au kuna tatizo la rushwa katika nchi yetu. Sasa baadhi ya watu wanaangalia kauli za viongozi wetu wanapozungumzia swala kama hili. Are they really serious? Je, wanakerwa na swala hili? Wanaliona kama ni tishio? Kwa hiyo katika mantiki kama hiyo, inatarajiwa kauli za Netanyahu zinafuatiliwa kwa makini. Je, ameonyesha kukerwa kiasi gani? Amekasirika kiasi gani? Kwa hiyo hiyo katika uongozi ni jambo tarajiwa, lakini upande wa pili kama nilivyosema, yeye mwenyewe na maslahi binafsi, kwa sababu yayumkinika kuhisi kwamba moja ya aftermath za hili ni kelele ndani ya Israeli kumtaka ajiuzuru, kwa sababu ni failure ya serikali yake, ni failure ya intelligence ya Israel. Sasa Israel ni nchi, ni dola ya kiintelijensia, ni dola ya kiintelijensia na kijeshi. Mafanikio ya serikali, yani uhusiano kati ya serikali na intelijensia na jeshi ni wa karibu sana, kiasi kwamba kufeli kwa intelijensia, na hii ni failure ya intelligence ya Israel, kunahusishwa pia na failure ya serikali. Na kwa kiasi kikubwa katika hayo mabadiliko yanayopigiwa kelele yaliyokuwa yanahangaikiwa na Netanyahu, baadhi ya watumishi wa zamani na wa sasa wa taasisi za intelijensia pamoja na jeshi nchini humo walisema kwamba hii itakuwa na athari katika usalama wa Israel. Unfortunately, walichokuwa na hisi ndio kimetokea. Kwa hiyo huyu bwana ni mtu ambaye anapigania pia uhai wake wa kisiasa, kwa sababu kimsingi amechangia katika haya yaliyotokea. Of course kuna sababu nyingine nyingi, sio sababu moja. Hili ni swala pana na kuna sababu nyingi, na ikumbukwe kwamba huu uhasama haujaanza jana, umeanza muda mrefu, na kihistoria ni kitu ambacho kimeigawanya dunia kwa kiasi kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa hili la swali la nne, jibu ni hilo. Kuhusu mgogoro huu kuwa kama wa kidini, inatokana na nature ya mgogoro wenyewe jinsi ulivyo. Unajua Israeli ni nchi ambayo tofauti na nchi nyingine kwa sababu ni nchi ya kidini, kwamba Uyahudi ni dini lakini pia ni uraia. So kuna ni vigumu kuifananisha Israel na nchi nyingine yoyote. Ni nchi ambayo msingi wake uko katika dini. Kuna udini, yani udini kwa maana Uyahudi na Uisrael, unaona. Kwa hiyo sasa wanapokuwa na mgogoro, na mgogoro wao na Palestina unajenga pia, asilimia kubwa ya Palestina ni Waislamu. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa mgogoro kati ya Israel na Palestina una akisi au unatoa picha ya mgogoro wa kidini pia kati ya Wayahudi na Waislamu. Kwa hiyo kuna namna hiyo ya namna fulani. Kwa hiyo nadhani hili litakuwa limejibu swali la tatu au la pili kuhusiana na hii picha inayoonekana kama ni ya mgogoro wa kidini. Ni kutokana na ukweli kwamba Israel ni dola ya kidini, ni dola ya Wayahudi, na Wapalestina inaonekana kama dola ya Kiislamu. Japo ndani ya baadhi ya Wapalestina ni Wakristo, baadhi ya Wapalestina ni Wayahudi. Kimsingi hizi nchi mbili zina picha ambayo pengine haionekani sehemu yote duniani. Ni moja ya maeneo ambayo katika geopolitics ni hata kuyasoma kwake ni vigumu, yani ni vigumu kusoma historia ya Mashariki ya Kati na kuielewa vizuri, kwa sababu kuna vitu vingi sana vinatokea ndani ya Israel. Pamoja na kuna Wayahudi, lakini kuna Wapalestina ambao wamechukua uraia wa Israel, Waisraeli Waarabu. Baadhi ya wabunge wa bunge la Israeli wana asili ya Uarabu, ni Waarabu. Kwa hiyo kuna mkanganyiko mkubwa katika hilo. Kwa hiyo lakini kwa kifupi, kwa maelezo ya kifupi ni kwamba mgogoro huu unachukua picha ya kidini kutokana na ukweli kwamba Israeli ni taifa la Kiyahudi na Wapalestina japo si wote ni Waislamu, lakini kwa kiasi kikubwa ni kama ni taifa la Kiislamu, lakini hasa ni taifa la Kiarabu. Kwa hiyo ndio inaleta kitu kama hicho. Kuhusu nchi za Magharibi kuwa na uswahiba na Israel ni kutokana na ukweli kwamba nchi nyingi za Magharibi zimefikia hapa zilipofikia, pamoja na mambo mengine, ukoloni na nini, kutokana na mchango wa Wayahudi na sababu za kihistoria huko nyuma. Kwa mfano, siasa za Marekani kwa kiasi kikubwa zimeshikiliwa na Wayahudi. Miongoni mwa matajiri wakubwa duniani na katika hizi nchi za magharibi ni Wayahudi. Kwa hiyo Wayahudi wana msingi mkubwa sana katika siasa za nchi za magharibi, na ndiyo maana ukifuatilia kwa karibu utakuta mtu yoyote ambaye labda atatoa matamko dhidi ya Wayahudi na pindi wakiamua kumshikilia bango, nadhani kwa wanaofuatilia kuhusu mambo ya Kanye West aliongea vitu dhidi ya Wayahudi, Wayahudi wakapiga kelele, akaadhibiwa na vitu kama hivyo. So kuna mahusiano makubwa sana ya hizi hao Wayahudi na haya mataifa ya magharibi, hususan Marekani. Msingi wa siasa za Marekani unategemea sana nguvu za Israel, na wafadhili wakubwa katika vyama vyote vya vyama vikubwa vya Marekani, Republican na Democrats, ni Wayahudi. Kwa hiyo ni kipaumbele kikubwa kwa nchi hizi kusimama na Israel. Kuhusu Palestina, ukweli ni kwamba kama nilivyosema, asilimia kubwa ya Palestina ni Waislamu. Asilimia kubwa ya Waarabu ni Waislamu. Kwa hiyo ni ile tu brotherhood katika mazingira ya kawaida kwamba kidini, mwanadini mwenzio anapokuwa anakandamizwa, una wajibu wa kufanya kitu fulani dhidi yake. Kwa hiyo ni logic ya kawaida tu ya kidini, kimadhehebu. Kwa hiyo hiyo ina japo kwa siku za hivi karibuni imekuwa kidogo tu, kwa sababu sio straightforward kama inavyoonekana kwamba hii ni swala la Wayahudi dhidi ya Waislamu, sio straightforward kama hivi, kwa sababu ndani ya Palestina sio kama wanao pia wanapata support ya moja kwa moja kutoka kwa nchi mbalimbali. Kwa mfano, miongoni mwa washirika wa Palestina ni Saudi Arabia na Iran. Iran inaisupport wa Palestina kwa namna fulani, kwa element ya idadi kubwa ya Wairani ni wa madhehebu ya Shia, lakini pia Saudi Arabia inaisapoti Palestine, lakini Saudi Arabia na Iran zina uhasama mkubwa tu, na uhasama wao nao pia una element ya kidini kwa sababu ya hiyo Ushia, na huku Saudi Arabia wengi wao ni Wasuni, lakini sio rahisi kama hivi. Haya ni maelezo ya kusimplify, haiko rahisi namna hiyo, kwa sababu humu ndani pia kuna vitu vingi, so a lot of complications na sio straightforward, lakini kwa jumla tunaweza kujenga picha kama hiyo. Kwa hiyo kimsingi hali ndio iko hivyo. Kuna element za kidini ambazo kutokana na Palestina ni taifa la Kiarabu na idadi kubwa ya Waarabu ni Waislamu, na kwa hiyo kunakuwa na ile brotherhood kwamba kuunga mkono mwenzetu. Lakini pia si wote wanaiunga mkono Palestina ni kwa sababu ya kidini, wengine wanaunga mkono Palestina kutokana na sababu za kibinadamu, na hili ni swala ambalo linagawanya watu wengi kwamba kama inalaumiwa Urusi kuivamia Ukraine, kwa sababu baadhi ya wachambuzi wanasema kwa nini tunailaumu Urusi kuivamia Ukraine lakini hatuilaumu Israel kuivamia Palestina, kwa sababu Waisraeli walikuja hapo Palestina kwa maelezo kwamba ni nchi ya ahadi kwenye Biblia. Baadhi ya watu wanahoji kwamba iweje siasa za nchi siasa za dunia ziendeshwe kwa kufuata maandiko kwenye Biblia, kwa sababu sio kila mtu anaiamini hiyo Biblia. Kwa hiyo hii ni mijadala endelevu, lakini haya pia ni mambo very sensitive. Kwa hiyo hata unapoongea kuhusu masuala sijui labda sijui Israeli ni wavamizi sijui na nini, kama uko mbele ya safari yako una plani za kwenda nchi na nini, you have to be very careful, kwa sababu mara nyingi vitu kama hivi huwa vinafuatiliwa na vitu kama hivyo. Kuna support kubwa sana ya Israel kutoka nchi za kimagharibi za na yayumkinika kusema kwamba chuki dhidi ya Wayahudi wanaita antisemitism inapewa uzito zaidi kuliko ni ubaguzi dhidi ya tuseme ya watu weusi au ubaguzi dhidi ya Waislamu. Islamophobia imetapakaa sana katika nchi za magharibi, ubaguzi dhidi ya watu weusi umetapakaa sana, lakini unaweza kukuta antisemitism inapewa uzito mkubwa zaidi kuliko pengine hizi aina nyingine za ubaguzi. Wote ni wrong. Ubaguzi wote si halali. Kwa hiyo sijui kama nimejibu vya kutosha kuhusu swali lako, lakini nadhani maswali yako ilikuwa maswali manne na nadhani nimeyajibu kwa ujumla kwa kadri ya uelewa wangu. Endapo kuna ufafanuzi, feel free kuuliza. Ndugu zangu wa Jambo TV. Na basi naomba nitoe fursa kwa ndugu Elisha. Karibu ndugu Elisha.
Asante sana Jasusi, asante kwa kuweka mjadala huu wa wazi kuhusu yanayoendelea huko Israel na Palestina.
Ya, na nikushukuru kwa sababu umechukua muda kuandaa hizo nakala na hiyo link ulisema utashare. Ya, unaweza ukailink hapa ile tukawa nayo kabisa. Ya, mimi kwa tatu nigusie tu mambo mawili, labda unaweza ukayafafanua zaidi katika hayo kwamba msemaji wa kwanza alileta wazo la swali, kwa nini kumekuwa na mkanganyiko mkubwa. Kwa mfano, labda ukisema tu kwamba ni mgogoro wa kidini, kuna migogoro ya kidini inayoendelea labda kule kaskazini mwa Nigeria au labda wale Waislamu wa China kule Uyghur, ambayo haipigiwi kelele kubwa sana na labda magharibi au labda dola za Kiislamu. Ni kwa sababu kweli kama ulivyosema Jasusi kwamba kuna utofauti wa kuielewa mchango wa dini katika lile eneo. Na mimi nitagusia tu kitu kimoja ambacho alikiongea kiongozi wa Hamas leo kwenye video, alisema kwamba alisema hii si vita kwa ajili ya eneo letu, wala si vita kwa ajili labda ya kuwaondoa Wayahudi. Alisema hii ni vita kwa ajili ya mji wetu wa Yerusalem, lakini kikubwa sana kwa ajili ya msikiti wa Al-Aqsa. Sasa kwa watu ambao wanafuatilia, watu wengi wanasema kwamba bwana, kuwe na amani, kuwe na coexistence, kuwe na hiyo two state solution, ambao sasa kila wakati waga inafikia ukomo au inafikia changamoto kwamba nani ataimiliki the East Jerusalem, kwamba okay, sawa, utakuwa na two state solution. Kila mtu anataka kwamba bwana, kukiwa na two state solution, Jerusalem iwe ya kwangu, kwa sababu kama ulivyosema hapo kwamba Israeli ina wingi wa Wayahudi na Wayahudi kwao Yerusalemu ndo mji mtakatifu na ndo kuna hekalu, ile hekalu ya hekalu ambao wenyewe wanaita the Solomon's Temple, ndo ambayo yuko pale. Umeona? Kwa hivyo kwa kuangalia hilo na hii Al-Aqsa Mosque, kwa wale watu ambao wanafuatilia, kwa wale watu ambao wanafuatilia hii vitu kwa ukaribu, wanaweza wakajua jambo moja kwamba, umeona, wanaweza wakajua kwamba jambo moja ambalo lipo ni kwamba kabla katika imani ya Kiislamu, kabla kibla haijawa Mecca, kibla awali ilikuwa Yerusalem kuelekea Al-Aqsa Mosque, na ni mji wa tatu zaidi kwa labda the third holy city baada ya Mecca, Madina, then comes Jerusalem. Kwa hivyo umiliki wa Yerusalem, especially East Jerusalem ambapo ndo kuna hekalu na pia kuna hii Al-Aqsa Mosque. Lakini sasa kwa Wayahudi hivyo vitu tayari vipo. Kwa imani sasa ya hawa wengine wa Kristo ni kwamba wao wanachoamini ni kwamba katika nyakati zijazo kwamba wao utakaso wao au labda ukamilifu wa imani yao ni kwamba huyo ambao wao wanamuita Mesia atakuja atatawala katika Yerusalemu mpya. Kwa hivyo sasa ukiangalia ni kwamba huu mgogoro unapolipuka tu hauendi moja kwa moja kwamba kwenye imani, unajua kwanza katika ile eneo kwamba nani anatakiwa kulimiliki ile eneo, kwa sababu tukisema ni ardhi tunaweza kusema okay, kwa nini haya mataifa yanayoizunguka Israeli au hii Palestina wangesema bwana, Waarabu wanabanwa sana hapa Gaza, labda hapa Lebanon tunatoa eneo kidogo, labda hapa Syria wanatoa eneo kidogo, nyie njoeni mkae. Hapana, kwa sababu wao wakitoka maanake wametoa umiliki wa hiyo eneo kwamba wameshawaachia Wayahudi kabisa. Kwa hivyo kuna hilo eneo ambalo kiimani linakuwa gumu, kwa sababu kama watu wanatazamia hilo eneo kwamba ni eneo takatifu zaidi, hawako na unakuta hizi imani ziko substitutional, kwamba labda kama wanaoamini njia hii wanaamini njia hii ndio sawa. Kwa hivyo akitokea mtu wa njia nyingine maanake sio sawa. Hasa kama mtu ambaye sio sawa anamiliki kitu ambacho kwangu ni kitakatifu, ndio hiyo changamoto inayokuja. Kwa hivyo nitaka tu kuligusia hiyo. Na kuhusu siasa za magharibi, nitaka tu kugusia eneo dogo kwamba siasa za magharibi sana sana huwa especially kwenye swala la Middle East, foreign policy ni kitu kikubwa sana kwenye siasa za Marekani, na Jasusi ameelezea vizuri sana hapa kwamba Marekani familia nyingi za kitajiri, Rothschild, familia nyingi sana ni za Kiyahudi, na hawa ndo lobbyist ambao wana hawa kina Trump au Biden, wao wenyewe pia wanapewa hela za kufanya siasa na these lobbyist groups. Sasa watu wengi ambao wanakuwa na mrengo mkali na siasa za Middle East ni Republicans. Kwa mfano Kipindi cha Trump alihamisha kabisa ubalozi wa Marekani kutoka Tel Aviv akapeleka Jerusalem. Sasa unaweza ukaanza kwamba huu ubalozi hata ukiwa huko Tel Aviv au wapi si sawa tu kama ubalozi wa Dodoma au wa Dar es Salaam. Lakini kwa sababu ya umuhimu wa Jerusalem, kama Marekani ataamua yeye kupeleka ubalozi Jerusalem, maana yake Trump alideclare sasa anaamini the capital city of Israel ni Jerusalem. Na kuna wengi ambao walikuwa wanalalamika kwamba Biden amechelewa kutoa statements, kwa nini imekuwa hivi? Lakini pia kuna watu ambao wana mrengo wa kushoto au Democrats kama labda Ilhan Omar, Rashida Tlaib, yule AOC, ambao wao kwa muda mwingi wamekuwa wakipaza sauti kuhusu Palestine, kwamba bwana Palestine kuwe. Kwa hivyo siasa za Marekani pia zimekuwa na huo mpasuko fulani kwamba Republicans wako very supportive na Israel, Democrats wanakuwa wanachelewa kidogo, wanakuwa na analyze kujibu, lakini eventually nao pia watakuwa kwa upande wa Israelites wa Israel. Kwa hivyo kwa mfano ingekuwa ndo leo ni Trump labda yuko madarakani au George Bush au any Republican, maanake Marekani ingereact kwa ukubwa zaidi. Jambo la mwisho ambalo nilikuwa nataka kuliongelea, nilikuwa nasikiliza mahojiano ya askari fulani wa IDF, hili ni jeshi la Israel. Alikuwa anasema kwamba kwa miaka 25 ambayo amekuwa yuko kule ndani hajawahi kuona urahisi wa hawa Hamas kuinfiltrate Israel kama walivyofanya sasa hivi. Sasa anasema kwamba while inawezekana Hamas wamedevelop, wamekuwa wana study kila siku, wamepata nafasi ya kuinfiltrate, lakini pia anasema we should be very careful kwamba Israel imepanga kitu gani, kwamba inawezekana Netanyahu, kwa sababu hata Jasusi aliongelea hapo kwamba Netanyahu ni kati ya watu ambao wana mrengo mkali sana, kwamba anaitafuta sababu. Kwa mfano kinachoendelea sasa hivi, kama mtu anafuatilia, ni kwamba Israel wanafanya cleansing huko Gaza, ni kwamba yani wanapiga high rise buildings, wanapiga misikiti, wanapiga. Kwa hivyo either walikuwa wana plan na hichi kitu, kwa hivyo wametafuta sababu ya kukifanya. Na ubaya ni kwamba kama watu wanacheza chess, ni kwamba kuna wale pawns. Inawezekana Israel wako maybe 100 miles ahead of Hamas, kwamba wametengeneza upenyo, mmekuja mmetupiga, then tumepata a global justification of striking back. Kwa sababu tukiongelea military wise ni kwamba yani Hamas au this land of Gaza stands no chance against Israel. Umeona? Kwa hivyo ni kwamba kuna hiyo side pia ambao wengi wanajaribu bado ni mapema huu mgogoro umetokea, wanajaribu kuangalia kwamba ni kweli Israel wameshindwa kujua Hamas watakuja au Netanyahu amecreate an opportunity, sababu yeye Netanyahu amekuwa akithrive sana na vita. Yaani unakuta ana face a lot of challenges kama alivyosema Jasusi ndani ya Israel. Kwa hivyo ikitokea muda kama huu anaonekana kama vita ndio inamsaidia kuunify state. Yes, asante.
Asante sana ndugu Elisha kwa mchango wako mzuri, na ni kweli kwamba katika nyakati kama hizi hasa siasa huwa na nafasi kubwa, kwa sababu siasa ni moja ya maana nyingi za siasa, ni pamoja na hii inayosema kuwa siasa ni sanaa ya hadaa, the art of deception. Kwa hiyo kuna nyakati ambapo wanasiasa hutumia matukio ambayo yanaweza kuwa boost katika nyadhifa zao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni moja ya possibilities kadhaa ambazo zinahusiana na kinachoendelea. Nashukuru sana ndugu Elisha kwa mchango wako. Ndugu Mzalendo, sijui ulikuwa unataka kuongea, karibu, ni ulipanda hapa juu, karibu. Ndugu Daniel, karibu. Naona Mzalendo ame nani? Daniel Shuma, karibu. Ndugu Mzalendo, endelea basi. Naona Daniel naye yuko alinyosha mkono lakini haongei. Karibu ndugu Mzalendo au Daniel, yeyote atakayekuwa wa kwanza kuongea.
Okay, asante. Asante kwa kupata hii fursa. Nafikiri huu mjadala ni mzuri sana na huu ni wakati mwafaka, wakati mzuri ambao kila mtu alikuwa anausubiria. Mimi kwa upande wangu nilikuwa nataka nichangie swala moja kuhusiana na mtazamo au picha nzima ya huu mgogoro ambao upo sasa. Kwanza, kitu cha kwanza ambacho kinatuchanganya hususan sisi watu wa huku Afrika ni kwamba huu mgogoro upo kwenye njia mbili. Njia ya kwanza ni mgogoro wa kisiasa, lakini njia ya pili ni mgogoro wa kiimani. Sasa mimi kama mzalendo katika kuchanganua na kuangalia mgogoro, jamii nyingi ambazo zina support ambazo ziko nje ya tuseme bara la Mashariki ya Kati au nchi za Mashariki ya Kati wana support, wanaangalia ule mgogoro kwa njia ya kiimani, yani ikizungumzia kidini. Lakini kwa upande wa Palestina wenyewe mgogoro huu umebezi sana kwenye masuala ya kisiasa, hususan kwenye masuala ya mipaka ya ardhi yao. Lakini baadhi nao ndani yake mgogoro wanaotazama kama mgogoro wa kiimani. Sasa tukiangalia katika hii vita au huu mgogoro, tunaona kabisa kunakuwa na mkanganyiko mkubwa wa hata hususan sisi wa upande wa huku wa Afrika tunashindwa tukae upande huku. Ukiangalia Israeli ni mbia mkubwa sana wa maendeleo ya nchi, baadhi ya nchi za Kiafrika. Palestina naye kidogo anajitahidi kwenye masuala ya kuchangia maendeleo ya nchi za Kiafrika. Sasa mimi swali langu ni hili. Je, kwa kupitia huu mgogoro, je, sisi kama Waafrika tunapaswa tukae upande upi zaidi ambao tunaona mwisho wa siku hautotugawa? Maana katika picha ya mgogoro wa Urusi pamoja na Ukraine ndio picha ile ile ya mgogoro wa Israeli pamoja na Palestina. Sasa kwa sisi wa Afrika, wewe kama jasusi, naomba utuchambulie, sisi wa Afrika tunatakiwa tukae wapi ili tujiposition vizuri isije ikatugawa? Maana mgogoro huu mgogoro ni endless, hauishi. Maanake sisi tunaweza kwa mfano kama Kenya amesema yeye anasupport Israel, Tanzania tuko neutral, ila kuna mwingine naye hata labda mfano anatolea mfano Sudani anaweza kusema anasupport Palestina. Kwa hiyo hii naona mgogoro unaweza ukatugawa sisi wa Afrika. Je, kama jasusi sisi tukae upande upi kama wa Afrika? Asanteni sana.
Asante sana ndugu mzalendo kwa mchango wako na kwa swali lako. Sasa hii inahusiana na sera za nje za nchi, foreign policy. Kwa muda mrefu foreign policy ya Tanzania imekuwa ni wanaita non-alliance. Sisi watu elemei upande wote. Hii ilikuwa tangu enzi za Nyerere. Zamani kulikuwa na movement ya nchi zisizofungamana upande wowote. Hii movement ilikuwa imara sana nyakati ya vita ya baridi. Vita ya baridi ilikuwa ni ya mabepari dhidi ya wasocialisti, wa communist, kati ya Urusi na Marekani na pande zake. Kwa hiyo sisi tulikuwa tuko neutral. Ndio hasa msingi wa hiyo non-alliance movement. Siku hizi imepoteza kidogo uzito na hii bado ina sauti kidogo, lakini si sana. Na hata ukiangalia moja ya nchi ambazo zilikuwa mstari wa mbele sana katika hiyo movement ilikuwa ni Afrika Kusini. Ukiangalia kauli iliyotolewa na Rais Cyril Ramaphosa leo kuhusiana na mgogoro huu wa Israel na Palestina ni muted kwa maana ya kuwa sio like ya condemnation ya moja kwa moja dhidi ya wa Israel au kwa hiyo kidogo unaweza ukapata picha ya namna fulani. Kwa hiyo sisi kama Tanzania tunaweza kusimamia wapi? Sisi kinachotuongoza katika mahusiano yetu ya nchi za nje ni takriban vitu viwili. Kwanza ni sera yetu ya nchi za nje ambayo msingi wake ni hiyo non-aligned, hatufungamani na upande wowote. Hiyo imekuwepo kwa muda mrefu. Katika miaka ya hivi karibuni kumekuwa na kuwa flexible kutokana na mazingira ya dunia jinsi yalivyo. Maslahi yetu kati ya Israeli na Palestina yako wapi? Kwa sababu hii nayo ina foreign policy ni kitu ambacho kina dynamic, kitu ambacho kinabadilika kutegemea na mazingira. Kwa hiyo foreign policy ya Tanzania miaka kadhaa iliyopita inaweza kuwa tofauti na foreign policy ya Tanzania miaka hii. Pia katika nchi zetu hizi za Kiafrika, na sio nchi za Kiafrika, takriban nchi zote, uongozi wa juu pia una role fulani. Labda kuna kiongozi ambaye yuko kimataifa zaidi, mwingine labda yuko ndani zaidi. Kwa hiyo labda ukiangalia style za leadership kati ya Mama Samia na Magufuli unaweza You can tell the difference. Mmoja alikuwa yuko inward sana na Mama Samia yuko kimataifa zaidi. Kwa hiyo mitizamo inaweza kutoka. Kwa hiyo pengine katika nyakati kama ile ya kwa Magufuli ambayo ilikuwa imejiangalia sana ndani, ingeweza kuwa rahisi kwa Tanzania pengine kutoa tamko kali dhidi ya Israel. Lakini katika mazingira tuliyokuwa sasa, ambayo pengine tuko kimataifa zaidi na pia tumekuwa na ushirikiano na karibu na Israel, nadhani kwa sababu Tanzania imeshatoa tamko na tamko lake imesema kuwa pande zote mbili zikae kitako na kutafuta ufumbuzi. Sasa swali kwamba na kauli hizi zinazotolewa zina impact yake, kwa sababu hii vita japo kuwa endelevu, lakini maisha inabidi yaendelee. Sasa pengine sisi tuna miradi, labda ukilinganisha miradi ya maendeleo ambayo tuna ushirika na Palestina na miradi ya maendeleo ambayo tuna ushirika na Israel, jibu liko wazi kwamba tunafaidika zaidi na uhusiano na Israel kulikoni uhusiano na Palestina. Lakini kila dola, kila nchi ina wajibu wa neno la Kiswahili tuseme kind of like ethical, kufahamu mazuri na mabaya. Si kwa Kiswahili sijui nasemaje. Kufahamu tofauti, ethics is about good versus evil, kizuri dhidi ya kibaya. Kwa hiyo yes, sisi tuko katika nafasi ya kusema kwamba Israeli inaionea Palestina, na kwamba tu katika nafasi ya kusema Palestina wana haki ya kutetea ardhi yao na kufanya mashambulizi. Hayo ni mambo magumu na pengine ethics huwa hazi apply sana kwenye haya masuala ya uhusiano wa kimataifa. Lakini kimsingi uhusiano wa kimataifa ni kama kwa lugha ya Kiswahili inaweza kama usanii fulani, kwa sababu ni swala maslahi zaidi. Uhusiano wa kimataifa unajikita sana kwenye maslahi pengine kulikoni hali halisi. Na hizi siasa za kimataifa kama pengine zilivyo siasa za ndani, ukweli kwamba kuna vitu viwili, kuna hali jinsi ilivyo na hali inavyostahili kuwa. Hali inavyostahili kuwa, Wapalestina wana haki yao. Wapalestina wanatakiwa wamevamiwa, pengine wana haki kadhaa za kufanya hiki na kile, lakini hiyo ndio hali inavyopaswa kuwa, lakini hali ilivyo iko tofauti. Sasa siasa za kimataifa mara nyingi zinajikita katika hali ilivyo na sio inavyostahili kuwa. Kinachostahili kuwa ni kitu halali, kitu stahili, lakini maslahi wakati mwingine hayaendani na hali jinsi ilivyo. Kwa hiyo ndio unaweza kukuta nchi inaweza kuwa na mahusiano. Kwa mfano nchi kama Marekani ina uhusiano wa karibu na Saudi Arabia. Saudi Arabia inatuhumiwa kwamba ilihusika na mashambulizi ya 9/11. Saudi Arabia inatuhumiwa kuhusika na kukua kwa Al-Qaeda, kina Osama bin Laden na vitu kama hivyo. Lakini kwa sababu hali ilivyo ni kwamba Marekani inafaidika na uhusiano wake na Saudi Arabia kwa sababu ni mdau mkubwa wa Marekani katika ukanda huu wa nchi za Kiarabu, nchi za Kiislamu, au mahusiano ya Marekani na nchi kama Misri. Kwa hiyo licha ya kwamba Misri na rekodi ya ukandamizaji, utawala ambao pengine hauzingatii haki za binadamu, sasa utakuta vitu kama haki za binadamu havi play part kubwa sana. Kwa hiyo hata nchi kama Marekani katika uhusiano wake na Israel inajikita zaidi kuangalia uhusiano rather than yanayotokea kati ya Israel na Palestina.
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
Kwa hiyo pengine ni sahihi kwa Tanzania kufuata maslahi yake ambayo katika hizi nchi mbili Palestina na Israel, Tanzania inanufaika zaidi kwa Israel kuliko ni kwa Palestina. Lakini tuna moral obligation kama taifa, na nadhani katika statement iliyotolewa leo Tanzania imezingatia hilo, kwa sababu haikuelemea upande wote. Ilikuwa rahisi kufuata mkumbo wa Kenya ambao wao wamejitokeza hadharani kusema kwamba wao wanaisupport Israel. Lakini what about Palestina? Kwa sababu ni washirika wetu wa muda mrefu, tumeshirikiana na Palestina kwa kiasi kikubwa kwa miaka mingi, tumewaunga mkono kwa muda mrefu. Kwa hiyo nadhani sisi tumetumia busara, na nchi nyingi hupenda kuwa neutral, ili huko mbele mambo haya yakipita asije mtu akasema wewe mbona nilipopata tatizo ulinikemea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa kifupi, whether ni sahihi au si sahihi, hilo ni swala jingine. Lakini katika mazingira sasa hivi na sera zetu za nje ambazo kimsingi sisi ni watu wa tusioelemea upande wote. Kwa hiyo hilo nadhani ndio msingi hasa wa hili tamko lililotolewa leo, lakini pia kwa kuzingatia kuwa tuna mahusiano mazuri na pande zote mbili. Kwa hiyo haitakuwa busara kulaumu upande mmoja na kukemea upande mwingine, kwa sababu tutaathiri nani. Lakini pia pengine katika kulinganisha Faida tunazopata, tunapata faida zaidi kwa Israeli kuliko kwa Palestina. Kwa hiyo hiyo ndio. Sasa sijui kama ndugu Mzalendo nimejibu swali lako ipasavyo, lakini haya ni maelezo mafupi ambayo naweza kuyatoa.
Asante sana, umenijibu vizuri na pia vitu ambavyo umenijibu ni vitu ambavyo nilikuwa navifikiria, ila sasa nilikuwa nashindwa kuving'amua vizuri. Nashukuru kwa kuning'amulia vizuri, lakini naomba tu kwa kumalizia nimalizie swali la mwisho. Nilikuwa naomba nijue taswira ya vita ya Ukraine kama ilivyoanza, kwamba watu wakasema Ukraine ana watu nyuma ambao tumewazungumzia watu wa magharibi. Je, hii vita ya hawa Hamas kuivamia Israeli hatuwezi tukaona kwamba kuna nyuma kuna watu ambao kama tuseme kumfunga paka kengele?
Asante sana ndugu Mzalendo. Hicho unachokisema tayari kimeanza kuzungumzwa, kwa sababu baadhi ya watu wanadai kuwa Hamas katika mazingira ya kawaida isingekuwa na uwezo wa kufanya hili shambulio. Sasa ni mapema mno kuafiki au kupinga hiyo assumption. Lakini tukirudi nyuma katika huu uchambuzi niliofanya, nimesema kuna sababu nyingine, sio moja, ya kwa nini pengine Hamas wamekuwa katika position ya kufanya hicho walichofanya. Lakini tayari kuna maongezi, kuna mazungumzo, kuna maneno kwamba Hamas hawakuwa peke yao, na mtuhumiwa wa kwanza anayenyoshewa kidole ni mshirika mkuu wa Hamas ambaye ni Iran. Kwa hiyo tayari kuna maneno kwamba hili swala lina mkono wa Iran. Lakini hapo hapo ni rahisi sana katika nyakati kama hizi kwa Israel kupata kisingizio cha kuivamia Iran. Kama Netanyahu ameshaeleza muda mrefu sana kwamba dhamira yake ni kuiangamiza Iran. Kwa hiyo ugomvi kati ya Iran na Israeli ni wa kutisha, kwa sababu Iran hawajawahi kuficha msimamo wao kwamba wao lengo lao ni kuifuta Israeli katika ramani ya dunia, na Israel haijawahi kuficha chuki yake dhidi ya Iran, kwamba inaiona kwamba Iran ni tishio kwa ustawi au usalama wa Israel. Wanasema existential threat, yani ni lile tishio ambalo linatishia uhai. Kwa hiyo taifa la Israel linaiona Iran kwamba ni tishio la uhai wake, na Iran inatambua kuhusu hilo. Kwa hiyo inawezekana, na ni mapema mno kwa kuhitimisha hili, inawezekana Israel wakatumia kisingizio hiki. Eneo la kwanza la mashambulio hili tunajua wapi litakapotokea, ni Gaza, na tayari Israel imeshatoa wito, angalau kuna ubinadamu fulani katika wakati yote yanatokea, kuna ubinadamu unatokea. Israel imetoa wito kwa wakazi wa Gaza aidha kujihifadhi dhidi ya mashambulizi ya mabomu. Kwa Gaza haya mashambulizi ni maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo kuna structures mbalimbali, bunkers dhidi ya mabomu. Hizi zipo zimetapakaa huko Gaza kwa sababu ni maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo japo haya mashambulizi sasa hivi yanaweza kuwa yamepata uzito sana, yanasikika Israel kushambulia Gaza, lakini haya ni maisha ya kawaida ya Wapalestina. Ni jambo la kusikitisha kwa kweli. Lakini Israel wametoa taarifa, wametoa onyo, tahadhari kwa wakazi wa Gaza kuchukua tahadhari kwa sababu wanajipanga kufanya mashambulizi. Na nilikuwa naangalia sehemu fulani, mtu mmoja huku miongoni mwa viongozi wa Israel anasema kwamba wanataka kutoa fundisho ambalo halijawahi kuonekana. Kwa hiyo tutarajie pengine kesho au usiku huu kufanyika mambo ambayo pengine yataiacha dunia ikiwa imetetereka. Ni rahisi kuhisi nini kitakachojiri, kitakuwa kibaya. Lakini kuna uwezekano pia Israel wakatumia hili tukio kama excuse ya kuivamia Iran. Sasa hili litavuruga vitu vingi sana. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza kutokea, na ni mapema mno kujadili nini kitakachotokea huko mbele, kwa sababu vitu vinatokea haraka. Lakini pia katika vitu vinapotokea haraka kuna implications ambazo zinatakiwa kuangaliwa. Sasa implications, na hii ni changamoto kubwa sana, na pengine kwenye masuala ya kiintelijensia huu ni unakuwa ni mtihani. Kwamba kwa mfano unapotokea, ukisoma kwa mfano simulizi maelezo ya shambulio 9/11 lilivyotokea Marekani, ukifuatilia labda pengine watu wa CIA jinsi walivyokuwa na dili na zile changamoto, kwa sababu kwa upande mmoja mnataka kuzuia yasitokee mashambulizi zaidi, kwa upande wa pili mnataka kwenda kwa adui kumdhibiti, wakati huo mnataka muelewe adui ni nani. Kwa hiyo priorities kuna competing priorities, na priorities zinapokuwa zinashindana ni rahisi kutoa maamuzi yenye kuwa na madhara na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa sasa pengine kipaumbele kikubwa cha Israel ni kuzuia mashambulizi zaidi, and the same time ili kuzuia mashambulizi kama katika soka, ili ukitaka kuzuia timu inayokuja kwa kasi inabidi mshambulie pia. Kwa Kwa hiyo we should expect labda usiku wa leo au pengine kesho Israel itafanya mashambulizi makubwa huko Gaza. Lakini pia kuna uwezekano wakatanua hiyo vita na kwenda huko Iran. Kwa hiyo Iran nayo pengine inaweza kuwa katika tahadhari, kwa sababu well, siku zote Israel wamekuwa wanatafuta kisingizio cha kuishambulia Iran. Wameshawahi kutoa kipindi fulani huko nyuma, Netanyahu akiwa waziri mkuu aliwahi kwenda Umoja wa Mataifa akatoa graphics zake za kutengenezwa, kwa sababu baadaye ilikuja kugundulika kwamba ni za uongo. Lakini pia kimsingi Israel na Iran ziko kwenye vita, angalau kiintelijensia. Israel imekuwa ikifanya mashambulizi, assassination plots, mashambulizi kadhaa yamefanyika ndani ya Iran ambayo yanafanywa na Israel. Lakini Iran nao pia wamekuwa wakifanya vitu vyao. Iran mara nyingi inaiandama Israel, sio ndani ya Israel, kwa sababu uwezo wa kuingia Israel ulikuwa changamoto. Iran inaiandama zaidi Israel nje, maslahi ya Israel nje. In fact katika hili Tanzania iliwahi kuhusika, I think mwaka jana, intelligence ya Israel kwa kushirikiana na intelligence ya Tanzania waliweza kudiscover kulikuwa na plot iliyofanywa na Wairani ya kuhujumu interest za Waisraeli Tanzania. Wakakamatwa watu, angalau mhusika mmoja na watu kadhaa pia waliokamatwa. Kwa hiyo impact inaweza kuwa ni katika eneo hili dogo la Mashariki ya Kati, lakini kuna far reaching impacts katika nchi nyingine duniani. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaweza kutaka kutumia nafasi hii. Kuna key players pia katika suala hili. Moja ya key players ni Uturuki, na rais wa Uturuki ametoa tamko kali, amesema kwamba haki ya Waisraeli kuwa na haki ya Wapalestina kuwa na taifa lao ni ya msingi, na huyu ni key player kwa sababu ni kiungo cha dunia ya magharibi na dunia ya nchi za Kiarabu, nchi za Kiislamu, lakini pia ni taifa lenye uwezo mkubwa, ni key player pia katika vita ya Ukraine na Russia na vitu kama hivyo. Lakini pia vita ya Russia na Ukraine ina complicate the whole thing, kwa sababu kama Ukraine wana haki ya kulinda taifa lao baada ya kuvamiwa na Urusi, kwa nini isiwe hivyo kwa Palestina? Lakini utaambiwa kwamba hapana, kinachofanyika ni kati ya jeshi la Urusi dhidi ya jeshi la Ukraine, wakati huko kinachotokea Palestina ni labda jeshi la Israeli dhidi ya Hamas, ambao wao kwa maelezo wanasema ni kikundi cha kigaidi. Sasa neno lenyewe ugaidi, mimi naepuka kutumia neno hili kwa sababu sio neno la moja kwa moja, kwa sababu hata wakati wa kupigania uhuru TANU, ANC Afrika Kusini, SWAPO Namibia na vyama kadhaa vilivyokuwa vikipigania uhuru viliitwa vyama vya kigaidi. Kwa hiyo ugaidi ni neno subjective. Naandika mfululizo wa makala zinazohusu mada ya ugaidi. It's such a complicated topic, kwa sababu hata maana definitions za ugaidi ziko zaidi ya 200, na kibaya zaidi kwamba kuhukumu nani ni gaidi kunategemea yule anayetoa hukumu. Kwa hiyo kwa Waisraeli Hamas ni kundi la kigaidi. Kwa Wapalestina kwa kiasi kikubwa Hamas ni kikundi cha kupigania haki za taifa hilo. Lakini wakati tunaizungumzia zaidi Hamas, kuna kundi jingine la Hezbollah ambalo pia ni adui mkubwa wa Israel. Hili lina ukaribu zaidi na Iran, na tayari kuna matamko ambayo yametolewa kuhusiana na hiki kinachoendelea. Kwa hiyo kwa kifupi tu tuseme kuwa I think kuna katika siku au wiki kadhaa zijazo mengi yatatokea na impact yake ni kubwa, kwa sababu hizi vita zinapotokea au matatizo kama haya yanapotokea yana impact kwenye masoko ya dunia, masoko kwa maana hizi mambo ya stock markets na vitu kama hivyo, na tayari kwa hiyo itayumbisha, kwa hiyo itayumbisha kuhusu uchumi Mashariki ya Kati, nchi zinazozalisha mafuta, Saudi Arabia na nchi nyinginezo, Iran huko, na hii itakuwa na impact hata kwa sisi ambao hatuhusiki moja kwa moja katika sisi kwa maana ya Tanzania. Kwa hiyo tutakuwa impacted na kinachoendelea huko. Kwa hiyo nadhani mengi yatatokea katika siku kadhaa zijazo, na tunaendelea kuangalia kwa sababu pengine hatuna kikubwa cha kufanya. Nadhani nimekujibu vizuri ndugu mzalendo.
Haya, shukrani sana.
Karibu sana. Sijui kama kuna mdau yoyote ana swali, ana mchango.
Asante.
Nimekaribia kama saa moja tangu tuanzishe hii kitu space. Kama kuna mdau yoyote ana swali.
Ndugu Hatanaka,
Naam,
karibu.
asante nawiwa kuchangia kiasi kwenye mada kwa sababu tangu jana nimekuwa niko nyumbani nafuatilia kwa karibu sana. Lakini niseme kwa mtazamo wangu, kwanza nikubali mtazamo chanya ambao umeitoa Bwana Jasusi kuhusu sera zetu za kimataifa kama nchi ya Tanzania. Lakini kwa kufuatilia kwa karibu ambako mimi nimekufanya, nimejifunza kwamba swala hili lina nguvu kubwa ni dini, sio swala la ardhi, swala la resistance kama inavyosemwa. Kwa sababu gani? Issue kama ya Israel na Palestina ziko nyingi sana, hata ndani ya Afrika issue za wahamiaji na mambo ya mipaka ya ardhi yako sehemu nyingi sana, lakini nguvu kubwa ambayo ipo kati ya Israel na Palestina ni dini. Nazungumza hivyo kwa mazingira. Kwa mfano, ukiangalia hata jina la operation ya Hamas linabeba message ya dini kwamba Operation Al-Aqsa, wakizungumzia msikiti mkubwa ambao una mgogoro siku nyingi. Lakini ukiangalia uungwaji mkono mkubwa wa Palestina na Hamas kwa ufupi, ukiangalia mataifa watu wanaounga mkono ni swala la kidini. Lakini ukiangalia pia watu wa magharibi na hata wa Afrika wanaounga mkono Israeli pia kuna element za dini. Kwa hiyo changamoto kubwa ya mgogoro wa Israel na Palestina ni dini, na historia ndefu ya mgogoro pale umebebwa na message ya dini, na mgogoro hiyo ndio imekuwa changamoto kubwa. Sasa ambacho ninakiona mimi ambacho ni changamoto kwa binadamu sasa ni kwamba itaishia kuwa mgogoro wa Israel na Palestina, haitakuwa hivyo milele. Kuna siku utavuka stage ya kutoka kwenye Palestina. Sasa hivi naiona, nimekuwa nikiangalia comment za Hezbollah, wanatoa msemaji wa Hezbollah mara kwa mara wanazungumza, lakini ninahofia kama Hezbollah wakiingia, maana yake na Iran wataingia. Sasa kwa mara ya kwanza mgogoro unaweza kuwa regional wise mpaka ukawafikia wa Irani ambao wana vengeance ya siku nyingi na Israeli. Lakini hata Irani yenyewe ukisikia nazungumza, kikubwa ni dini. Migogoro kama iko sehemu nyingi sana. Sasa niseme sisi kama Watanzania na sisi pia tuna dini hizo hizo. Kuna watu wanauona ule mgogoro kwa jicho la kidini kwa maana ya Uislamu, na wengine wanauona ule mgogoro kwa jicho la kidini kwa maana ya Ukristo. Japokuwa kweli Waisraeli si Wakristo, lakini Wakristo wanaamini kwamba Uisraeli ni msingi wa Ukristo, yani Uyahudi. Kwa hiyo wanaona kama ni watu wenye waliotengeneza msingi wa dini yao, wana mapenzi fulani ya kidini yanajengwa pale. Lakini nizungumze kwamba ukweli, mtazamo wangu ninaona ni wakati sasa kufikiria kuwa na Umoja wa Mataifa na mataifa yote, pawepo na taifa huru la Palestina na pawepo na mataifa huru la Israel. Ijapokuwa niseme sisi kuna hoja inayozungumzwa na upande wa Irani kwamba Israel inatakiwa ifutwe. Hiyo pia sioni kama ni hoja sahihi, kwa sababu ukiangalia historia ni kwamba historia inaniambia hapakuwahi kuwepo na taifa la Palestina kwa maana ya nchi state, hata kabla ya 1947 48 wakati Umoja wa Mataifa unaianzisha taifa la Israel. Ile ardhi ilikuwepo tu na koo za kikabila na nini muda mrefu. Tangu huko zamani za Roman Empire palikuwepo na state ya Judea, enzi za Roman Empire ikiwa chini ya Roman Empire. Kwa hiyo hapajawahi kuwepo na state ya Palestina katika ile ardhi. Japo kutokana na mambo ya kisiasa yaliyotokea muda mrefu, Wayahudi wamekuwa wakitoka lile eneo, hasa kipindi cha utawala wa Waingereza wakianzisha ile state, walianzisha state hizo kwa maana kuanzisha state ya Wayahudi, lakini kitu ambacho walishindwa, nafikiri inaweza kwa makusudi au kwa bahati mbaya au kwa siasa za wakati huo au kwa nia tu ya kuwasupport Wayahudi, ni kuonyesha taifa huru la Wayahudi na taifa huru la Wapalestina. Kwa sababu lakini Wapalestina pia na wanaounga mkono wa Palestina, kwa maana mataifa kama Irani, nimeona Waturuki, Lebanon, wakubali pia kwamba kuwepo na taifa huru ambalo aliingiliwa Israel, na Israel na wanaounga mkono Israel wakubali kuwepo na taifa huru la Palestina. Bila hivyo hizi vita zitaendelea pale muda mrefu sana. Na huu ukanda mtu atasema labda ni issue ya ardhi. Hapana. Tutaangalia kwa mfano, ukiangalia Lebanon, Lebanoni hawana mgogoro wa ardhi mkubwa na Israel, wala Israeli haijakalia kimabavu kuoccupy eneo la Lebanon, lakini bado kuna jeshi pale Hezbollah ambao wao ajenda yao ni kuifuta Israel. Kwa hiyo issue sio ardhi, issue ni ile uwepo wa Israel kwa maana ya dini. Sasa changamoto, dini zina mafundisho yake ambayo yanapeleka hisia fulani. Sasa changamoto ni kwamba unaweza ukaondoa falsafa hizo kwa kuanzisha taifa la Palestina pale, lakini changamoto naiona bado Nguvu ya dini itaendelea kuwepo, pataendelea kuwepo na issue ya Jerusalem, pataendelea kuwepo issue sijui ya mountain wanaita sijui ni nini, Al-Aqsa kwenye msikiti sijui na nini, kuna changamoto wanagombania hapo. Kuna ile ardhi inabeba message ya dini, ndio changamoto kubwa sana, kwa sababu nakumbuka wakati fulani wa Trump alisema Jerusalem yote iwe sehemu ya Israel, lakini bado kuna East Jerusalem huko kuna makazi ya wa Palestina. Sasa ni kukubali, japokuwa ninaamini kwa mahafidhina wa pande zote mbili, mahafidhina wa upande wa Israeli na mahafidhina wa upande wa Palestine, hawawezi wakubali kwamba Jerusalem igawanywe. Kila mtu anatamani atawale ile eneo kwa mapenzi ya dini yake. Wapalestina wanataka Yerusalemu yote iwe Palestina, lakini Waisraeli wanataka Yerusalemu yote iwe Israel. Sasa hiyo inaniambia kwamba ule mgogoro kuisha, kwa sababu una nguvu ya kidini na mission za kidini haziishi leo wala kesho. Tutaona mapigano ya muda mrefu sana, kwa sababu ukiona hata leo utaona ya kitendo, vita ni ya muda mrefu tangu mwaka 1947 mpaka leo ni vita zinaendelea zinasimama, lakini linapofanya shambulio la leo la Hamas la jana alfajiri, ukweli ni kwamba shambulio hilo limekuwa na element nyingi sana za uvunjifu wa haki za binadamu. Kwa mfano, limekuwa likilenga raia. Unajua, ni kweli hakuna vita ambayo raia hawaguswi, kwa maana unaweza ukashambulia sehemu pakawepo na raia wakaguswa, lakini sasa target ikiwa ni raia, yani kwamba target ni raia, hiyo ni shida, ni shida ambayo mimi naiona. Hata Israel wamekuwa wanafanya mashambulio mengi, raia wengi wanauawa kule Palestina, ambayo ni kitu kibaya, lakini wakati mwingine unaona kama ni collateral damage kwamba hawakuwa target raia, ila kwa sababu kuna wapiganaji huko na raia, inatokea raia wanapata shida. Lakini mimi shida naiona zikianza vengeance za kupiga raia, ile vita itaondoka kuwa ya kijeshi, sasa itaingia kugusa eneo kubwa sana la dunia, kwa maana itagusa Wairani, itatokea mjahidini kama ilivyotokea kule Afghanistan, watu wataenda kule Israeli, itaharibu kabisa uchumi wa dunia. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu nimeona mtazamo wa mataifa mengi ya Afrika. Nimeona OAU nani AU wametoa tamko lao ambalo linafanana la Tanzania kwamba pande zote mbili zisimamishe mapigano. Nimeona Museveni Uganda ametoa tamko yeye akisema kabisa ana support kuwepo kwa mataifa mawili ya kuwepo mataifa mawili pale, kwa maana Palestina na Israeli. Nimeona Kenya wamesupport Israeli. Nimeona South Africa wamekuwa neutral, Tanzania neutral. Kwa asilimia 70 ya mataifa ya Tanzania, ya Afrika hasa Sub-Sahara yamekuwa neutral, na mataifa ya Northern Africa yamekuwa yana support Palestine, lakini kuna mataifa pia machache sana ya Sub-Sahara Africa yamesupport Israel. Lakini ninachojifunza ni kwamba kuna narudia kusema kwamba shida kubwa ni dini, japokuwa viongozi wanashindwa kuisema, sababu unajua kuzungumzia dini ni kazi sana, sababu unaweza kuzungumzia dini direct wakati hata taifa lako unaliongoza lina element za dini pia. Ni kitu ambacho ni gumu sana kukizungumzia na kukiaddress. Lakini issue kama hizo ndio maana ikitokea vita ya Palestina na Israel inaleta tension kubwa sana duniani kuliko issue ingetokea labda Taiwan, labda ingetokea Yemen. Yemen pana vita kubwa, lakini tension ya uioni kwamba watu wanasupport sijui Houthi bara cha nini na nini, huoni tension. Kuna vita kubwa sana inaendelea pale, lakini hakuna tension yoyote kubwa unayoona duniani. Pamekuwepo na vita zaidi ya miaka 10 nani huko kwa Taliban Afghanistan, lakini ukiona tension ya dunia. Pamekuwepo na vita Ukraine, lakini haijakuwa na tension kiasi cha hii vita ya jana Israeli. Sasa ni mataifa I support Israeli, I stand with Israel, I stand with Palestine. Unaona, nimeona Khamenei mtawala wa Irani kwenye tweet yake ametweet, amechukua ile video clip ya wale wa vijana ambao walikuwa wanacheza muziki, sijui ni muziki huko wanasherehekea huko Israeli walipovamiwa, wanakimbia wale wengi kama mkutano hivi, amepost alafu ana support kwamba ndoto yetu itatimia ya kuifuta Israel. Sasa sioni kama panaweza pakapata suluhu kirahisi. Ni labda niseme tu ni mpango wa Mungu, lakini kusema pale papate usuluhishi wa kibinadamu ni kitu ambacho ni kigumu, kwa sababu amri nyingine za vita ile zinatoka kwenye vitabu vya dini. Sasa kusuluhisha kibinadamu mpaka kueliminate dini. Sasa sijui ni namna gani tutaziondoa dini zinazo support upande wa Israel, dini yao inachokizungumza na supporters wao wa Kristo wanaamini Zeni taifa takatifu, utakapombariki Israel na wao utabarikiwa.
Na upande wa Uislamu pia kuna mambo yanazungumzwa kwamba hawa ni Wayahudi, sina uhakika na vifungu vinasemaje, lakini unamwona Khomeini na Twitter anasema ndoto yetu ni kufuta. Sasa hizi kutatua kwa busara zangu ndogo zinaniambia ni paka ueliminate source ya hate na source ya chuki kati ya Israeli na Palestina, na sapota wao ni dini. Sasa na kuziondoa dini sioni kama kitu kitawezekana kwa mwanadamu. Sasa mimi naona ni kwamba ni mgogoro utasimama, utasuluhishwa leo, utaisha leo, utakaa miaka 5, utaibuka. Unaweza ukaibukia Palestina, unaweza ukaibukia Lebanon, sababu kuna energy ya dini. Jeshi la Hezbollah lipo na najipanga, ndoto yao ni moja, si hawana mpango wa kuipindua serikali, serikali na jeshi lake pale, lakini Hezbollah ipo kwa ajili ya Israel. Kuna vikundi vingi tu vinapokezana pale Palestina kwa ajili ya Israel, lakini utaona huko nimeona tamko la Wataliban. Taliban wanasema wanaomba wapate passage ya kutoka kule kwao kufika Israel kusupport, lakini ukiona wanabeba message ya nini? Ya dini. Ukiona washambuliaji wanabeba message ya dini, ukiona waandamanaji, nimeona waandamanaji wengi wanaandamana huko mataifa mbalimbali, lakini wana message ya dini. Utaona maandamano, nimeona maandamano hadi Canada kuna waandamanaji wameandamana pale, lakini ukiona wale waandamanaji wanaandamana ni wale wenye wanabeba message ya dini. Kwa hiyo changamoto ni dini, changamoto sio kutengeneza two state. Hata tupakiwa na state ya Palestina itakuwa solution, lakini ile kwa sababu chuki bado iko kwenye dini, sina mimi naamini hakuna uwezekano wa kuiondoa yale mafundisho ambayo yameshakaa kwenye vitabu vya dini, kuyafuta na kufuta makanisa Judaism huko kwenye masinagogi, kufuta haya mafundisho kwenye misikiti, kwenye nini madrasa, ili asije kwenye vichwa vya watu duniani kwamba huyu ni mbaya kwa sababu tu ni ndivyo alivyoumbwa na Mungu. Sidhani kama kuna namna hiyo. Yani hiyo, kwa hiyo mimi naamini kwamba mgogoro wa Israeli utasimama, unaweza ukasuluhishwa leo, lakini hauwezi kaa miaka 3 ujebuka tena. Utaibuka either na Hezbollah au utaibuka tena na Hamas au utaibuka na wale wengine CGPJD, sijui utaibuka na Islamic State, utaibuka kwa namna hiyo au utaibuka na Irani. Ila kwa sasa niseme tuombe tu Mungu kwamba Hezbollah wasiingie, na tuombe Mungu Israeli wasifanye kisasi, wasitafute pride. Wakienda kufanya pride, kuna mambo mawili yatatokea. Yaani wakifanya mashambulizi kwa ajili ya pride na kulinda jina la nchi yao na ile vengeance, ninaamini kuna mambo mawili. Either Hezbollah wataingia, na Hezbollah ni kwa sasa ni wana mafungano makubwa na Irani, Irani pia itaingia. Na sasa hivi nilikuwa naangalia kwenye mitandao hapa, kuna ndege imetoka, ndege fulani zimetoka Syria, zimetoka Lebanoni, zimetoka ndege za kijeshi zimetoka Uturuki, zote zimeenda kukutana Irani. Baadhi ya wachambuzi wanasema inawezekana kuna mazungumzo yanafanyika kupata common stand au kupata msimamo wa pamoja kwenye hili swala, hiyo tu engage au tusi engage. Kwa hiyo kuna mashauriano. Sasa unaweza ukaona. Kwa hiyo sasa hivi tunasema sababu shambulio lilikuwa la asili sana katika maandalizi yake, nchi nyingi za Kiarabu au za Kiislamu ambao ni waungaji mkubwa wa Palestina muda mrefu, pia wanajaribu kuchambua taarifa kuona msimamo gani wachukue. Tunaona mataifa kama Jordan hajakuja na kauli kali sana, wala unaona kama nani wameondoka na kauli neutral sana. Saudi Arabia, yani unaona bado hakuna coordination, lakini within 3 days kufika Jumatano, Alhamisi, tutaona sasa watu wakichukua misimamo, wengine wanaweza kuingia kusema sisi tuna engage au hatu engage. Kwa hiyo changamoto ikifika hatua hiyo, sisi ambao ni mataifa ya ulimwengu wa tatu kama Tanzania, sasa hivi mafuta tu ya petroli ni 3,400 maeneo ya mikoani tunakokaa, huenda tukafika 7,000 kama wakisema wana engage. Sasa maisha yetu tutapita katika mdororo mkubwa sana wa kiuchumi kama hiyo vita ikivuka Palestina ikaingia Lebanoni, ikaingia Irani, ikaingia Uturuki. Yani niseme kwamba tutapata wakati mgumu sana sisi kiuchumi na maisha yetu ya kila siku. Mimi huo ndo mchango wangu. Asanteni sana.
Asante sana ndugu Hatanaka kwa uchambuzi wako wa kina, na kwa hakika ni umetupatia darasa la kutosha pia. Na ni kweli kuwa moja ya changamoto ambazo hazizungumziwi sana ni kwamba wakati yote haya yanatokea, kuna watu wanaangalia haya kwa jicho la karibu sana. Tunazungumzia Matishio ya kiusalama katika nchi za katika zama zilizopita ilikuwa zaidi kati ya nchi na nchi, lakini sasa hivi kuna players wengine ambao wanazidi kupata umaarufu na wanachukua hadhi ya kuwa kama dola, yani kuwa kama states, na hawa ni pamoja na watu kama ISIS, watu kama Al-Qaeda. Wanaangalia haya yanayoendelea na kwao ni fursa pia, kwa sababu wanataka kuestablish dominance yao, presence yao, na wana malengo yao mengine. Kwa hiyo hii ina complicate zaidi. Na hayo nadhani tutakuja kufahamu kadri siku zinavyokwenda mbele. Je, ISIS watatoa tamko kuhusiana na haya yanayoendelea? Al-Qaeda watatoa tamko kuhusiana na haya yanayoendelea? Hawa ni key players nao, kwa hiyo nao wana interest zao ambazo pengine wanaweza kutaka kutumia fursa hii. Lakini jingine kuhusiana na swala ardhi, mie kidogo naweza nikapishana nao ndugu Hatanaka, kwa sababu moja ya changamoto na ambazo zimekuwa zikilaumiwa ni tatizo ndani ya Israeli. Ni rahisi kuangalia kama ni Israeli dhidi ya Wapalestina, lakini kimsingi ni kwamba ndani ya Israeli pia kuna watu ambao hawaafiki sera za Israel dhidi ya Palestina, kwa sababu tatizo sio tu uhasama uliopo, lakini kuna element ile ambayo inatazamwa na watu kama ukandamizaji, kwamba wewe umekuja kwa sababu maandiko yako ya kidini yanasema kwamba hapa ndio eneo lako, that is fine. Sasa basi chukua lile eneo lako aliendeleze and that's it. Lakini kumekuwa na hawa settlers ambao wanavamia maeneo ya Wapalestina na kuyachukua kwa nguvu, wanayakalia kwa nguvu. Na katika haya yaliyojiri jana, moja ya masuala ambayo yameibuka ni kuhusu usalama wa Israel katika hizi settlement, hizi haya maeneo ambayo yanayapora, kwa sababu hawa yayumkinika kuhisi, na hili halijathibitishwa, miongoni mwa watu waliotekwa kuna watu kama Waisraeli zaidi ya 100 wametekwa mpaka muda huu. Baadhi yao ni kutoka katika hizi settlement. Kwa hili swala settlers kwa kweli limekuwa ni kichwa kuuma, kwa sababu Wapalestina wamekuwa wakilalamika kwamba ardhi yao inaporwa na Waisraeli, na Waisraeli wanalazimika kufanya hivi kwa sababu taifa lao linakuwa. Kwa hiyo kutokana na kukua kwa taifa, ardhi ni moja ya matatizo katika nchi mbalimbali. Migogoro mbalimbali imetokea kutokana na swala la ardhi au ukubwa wa ile dola. Sisi tuliingia vitani na Uganda kwa sababu Amini alisema ziwa Victoria, mto Kagera huko Uganda na sio Tanzania. Tumewahi kuwa na changamoto na Malawi kutokana na mpaka, na hii changamoto bado ipo haijaisha, mpaka wa ziwa Lake Nyasa. Kwa hiyo hili ni swala ambalo pengine wana uhalali au watu wa Israel kusema kuwa ardhi, wana haki ya kupanua ardhi yao, lakini sasa unapopanua ardhi ya watu na wale wenye ardhi yao wanafanya kitu gani? Two state solution bado ni ndio kinachoonekana kuwa ni ufumbuzi, kwa sababu there's no way Waisraeli wataondoka pale kwa sababu ni ardhi yao, kwa mujibu wa dini na maandiko na vitu kama hivyo, na Wapalestina pale ni makazi yao. Kwa hiyo kuna uwezekano wa hizi nchi mbili kuwa majirani. Pamoja na mambo mengi sana maovu yanayotokea katika dunia, mambo mengi mabaya yanayotokea, lakini kuna nyakati ambapo maadui hushirikiana kwa ajili ya common good. Nchi ambazo zina mitizamo tofauti zikakaa pamoja na kuangalia kuwa sasa hii vita itaendelea mpaka lini. Na kuna changamoto kwamba Israeli watafanya mashambulizi makali. Kwa hiyo kugusia hilo swala la pride, hilo liko wazi na tayari wameshasema jana, au IDF wamesema kuwa watafanya mashambulizi ya kihistoria. Kwa hiyo tutarajie idadi ya vifo vingi vya Wapalestina na vitu kama hivyo. Sasa hii inachochea tu moto ambao tayari unawaka, kwa sababu watoto wanaoona wazazi wao wanachinjwa, watoto wanaoona wazazi wao wanauawa, wanapoteza familia. Moja ya nchi yenye yatima wengi sana duniani ni Palestina. Moja ya nchi ambayo imetengeneza wakimbizi wengi sana ni Palestina. Niliwahi kubahatika kuongea na mtu mmoja kutoka Palestina, akawa ananielezea mazingira jinsi yalivyo, maisha ya mtu Gaza yalivyo na vitu kama hivyo. Lakini pia upande wa Israeli na watu wakielezea kuishi kwa hofu ya kuvamiwa na vitu kama hivyo. Unfortunately, chuki huzaa chuki. Haya Israeli watafanya mashambulizi, wataua watu. Vizazi hivi ambavyo vinashuhudia wazazi wakiuawa, ndugu wakiuawa, vinalea ile chuki. Sasa njia ya kuikabili chuki sio kuongeza vitu vya kusababisha chuki. Njia ya kuzima moto sio kuwasha moto mwingine, bali ni kukabili. Sasa hiyo ni easier said than done, kwa sababu ni rahisi mtu na mtu kukaa chini kitako kusema bwana, tunaendelea kugombana, lakini kuna implication pana zaidi za kuaminiana. Je, Palestina na Israel wakiafikiana na kuwa kama majirani, kwa sababu kama unavyosema, kama huko kwenye mambo ya intelijensia, jirani yako ni adui mtarajio. Sie hao wote wanaotuzunguka Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi ni maadui zetu kiintelijensia, kwa sababu wao pia usalama wao unategemea sisi tunakifanya nini. Kwa hiyo hata hizo Israeli na Palestina watakapoamua pengine wamalize tofauti zao wakae pamoja, bado ule kimsingi uhasama utakuwepo, lakini pia kuna watu wenye vinyongo. Halafu ni rahisi kuizungumzia nchi kama mkusanyiko wa watu wenye mawazo ya aina moja. Kuna watu, kwa mfano Israel na Palestina ndio zimefikia mwafaka. What happens to Hamas? Kwa sababu I mean, existence yao inategemea wao, mission yao ni kupata kile wanachoamini kuwa ni haki yao. Kwa hiyo would it be kwamba kile kilichokuwa kinakusudiwa kikipatikana ndio wao watakuwa wamesimama? Je, vipi kuhusu maelfu ya Wapalestina ambao katika jela za Israel waachiwe wakati wana makosa pengine ambayo yanachukuliwa kama ya kigaidi? Kwa hiyo nadhani ni complex situation, ila naafikiana nawe na nadhani ndio ufumbuzi ambao ni mgumu kupatikana, ni kwa hizi chuki, uhasama kufikia kikomo. Na ni kweli kuwa swala hili litatapakaa na pengine wiki hii inayoanza kesho itashuhudia mengi, na it is true kuwa itakuwa na impact kwenye uchumi wa dunia. Kwa bahati mbaya sisi wengine ndio, sio sisi tu, ni nchi mbalimbali zitaathiriwa na huu mgogoro, kwa sababu bidhaa muhimu inayotoka katika eneo hili ni pamoja na mafuta. Lakini pia machafuko yoyote, vitu kama vita, mifarakano huwa inaathiri uchumi wa dunia. Masoko yatayumba. Inatarajiwa kesho masoko ya dunia yatatikisika, ambayo hiyo pia itaathiri nchi kadhaa. Kwa hiyo pengine sisi wengine tunakuwa wahanga, sisi kwa maana ya Tanzania tunakuwa wahanga wa haya matukio ambayo yako nje ya uwezo wetu, lakini si Tanzania tu, ni nchi mbalimbali ambazo zitaathirika kutokana na hiki kinachojiri huko. Nini kifanyike? Kwa kweli ni hiyo, ni vigumu. Kama unasema masuala ya kidini pia yanaingia imani ya kidini. Kuna watu wenye msimamo mkali sana pande zote mbili ambao hawaamini kuwa solution ni kuweka silaha chini na kufanya dialogue. Netanyahu mwenyewe ni mtu ambaye hana mtizamo huo, hajawahi kufanya jitihada za maksudi za kutafuta mwafaka kwa Wapalestina. Si kuwapendelea. Kuna jitihada zimefanyika kwa kweli kwa baadhi ya viongozi. PLO inaonekana kama kundi ambalo la wasaliti ndani ya Wapalestina, kwa sababu limekuwa likijaribu kusimama kama serikali halisi, likijaribu kutafuta mbinu za kidiplomasia, kutafuta ufumbuzi. Na kwa upande wa Israel pia kuna hizo jitihada zimefanyika, lakini huko nyuma mmoja wa mawaziri wakuu wa Israel alipoteza maisha kwa sababu ya kuamini katika kutafuta ufumbuzi wa mgogoro huu. Kwa hiyo wahafidhina ndani ya Israel wako tayari kwenda mbali kwa sababu wanadhani kuwa muafaka kati yao na Wapalestina unaweza kuashiria kuangamia kwa taifa lao. Kwa hiyo nadhani pengine tusikilize na kuona nini kitakachojiri katika siku chache zijazo, wiki chache zijazo, na tutaweza kupata mwangaza zaidi. Karibu ndugu Elisha, naona unataka kuongea tena. Karibu sana ndugu Elisha, karibu.
Hello?
Karibu ndugu Elisha.
Ah, naam, nilikuwa sijui kama nasikika vizuri. Ya, sasa hapo naona limeongelewa jambo zuri, especially kama vile ulivyosema kuhusu migogoro yote ambayo inaendelea, kuna watu ambao wananufaika nayo. Kwa mfano kama watu ni wafuatiliaji wa masuala ya kihistoria, kwamba kipindi cha vita ya pili ya kuu ya dunia ndo kipindi ambacho Marekani iliibuka kuwa kama taifa kubwa au taifa lenye ushawishi mkubwa na uchumi mkubwa duniani, kwamba wengine wako vitani, yeye alikuwa na make his moves. Kwa hivyo hata sasa hivi hapa Jasusi ameongelea kitu kizuri, ni kuhusu relevance. Kwa mfano kuna makundi kama Hezbollah, Hamas au makundi kama haya mengine labda Islamic State, ISIS, ambayo relevance yao inawezekana labda mtu akawa na support Hezbollah au Hamas bila kujua constitution yao au wao wana what's their vision, their goal, lakini wenyewe wanasema the enemy of my enemy is my friend, kwamba Kwa kuwa huyu naye amtaki mtu fulani, kwa hivyo huyu mimi atakuwa rafiki yangu. Kwa hivyo wakati wengi pia wanahangaika kutafuta suluhu, bado kuna watu wengi ambao hii vita inawafaidisha, yani kiuchumi, kisiasa. Kwa hivyo uwepo wa huu mgogoro katika Mashariki ya Kati, kama alivyosema Jasusi kwamba kuna players wengi sana. Kwa mfano, kati ya shida kubwa, kwa mfano kuna msemaji mmoja alikuwa anaelezea kuhusu Taliban. Taliban waliomba passage waweze kufika Israel, lakini Iran walikataa, sababu pia kuna huo mvutano kati Iran, kama wanavyosema Jasusi, ni asilimia kubwa ya Washia. Kwa hivyo unaweza kuona katika muda kama huu tofauti kama hizo zinakuwa zinawekwa pembeni, kwa sababu kunakuwa na common enemy. Sasa jambo kubwa la mwisho ambalo nilikuwa nataka kuligusia ni kwamba nimekuwa nikifuatilia kuhusu hii two state solution ambao watu wengi wanakuwa wakiemphasize. Jambo kubwa hasa linalotatiza kwenye two state solution ni kwamba yani nani atakuwa na umiliki wa mji wa Yerusalemu katika ukamilifu wake, kwa sababu inapokuja wengi wanachosema ni kwamba kila mtu anataka umiliki kamili wa huu mji, kwamba bwana, na kuna mmoja aliongea kuhusu ile Temple Mount, yani katika eneo ambalo liko very mysterious kama tunavyosema mwanzo, hili eneo kwamba katika hilo eneo kuna hekalu la Kiyahudi, kuna msikiti ule wa Al-Aqsa, lakini pia kuna mabaki ya hizi kuta ambazo Wakristo wenyewe wanaamini kwamba baadaye itakuja kujengwa hekalu sasa la Masia wao. Kwa hivyo changamoto inayokuja ni kwamba hivi vitu vyote viko futuristic. Kwa mfano labda Wakristo, sio kwamba kuna video ilikuwa imepita hapa karibuni inaonyesha wale right wing Jewish ambao walikuwa wanapita karibu na masista wanatema mate chini. Ni ukweli kwamba ni Wayahudi sio Wakristo, na Wayahudi wanawachukia Wakristo, na technically katika taifa la Israel Wakristo ni wachache. Wanaanza Wayahudi, wanakuja Muslims, wanakuja na hata Christians ambao wako ni Orthodox, yani sio hawa Wakristo ambao tunawajua sisi, no this regular Catholics, Lutherans, ni Wakristo wa mrengo huo. Kwa hivyo kwa nini sasa labda Wakristo wana sympathize na hawa Wayahudi? Kwa sababu wanaamini kwamba katika maandiko yao baadaye futuristic, kwamba baadaye huu mji utakuwa wa maana kwao. Kwa hivyo imagine wao watakuwa wako tayari kuacha sasa hivi? Hapana. Wayahudi pia nao wana futuristic yao kwamba bwana, kuna muda ambao sisi manabii wetu watakuja na huu ndo mji tuliopewa na ndo mji wa ahadi ambao katika muda wa vita za mwisho tutakuja tutapata ukombozi hapa. Lakini sasa pia ushindi wa imani nyingine napo upo katika mji huo huo. Kwa hivyo ingekuwa hili swala liko on the now, yani lipo katika sasa hivi, ingekuwa rahisi kulisolve. Lakini kila imani ambayo inahusika na mji wa Yerusalemu ipo on the future, kwamba tunategemea baadaye kuna ukombozi utahusika hapo, kuna ukombozi utahusika hapo, kuna ukombozi utahusika hapo. Na kikubwa, hii haitakuwa mara ya kwanza mataifa labda ya Kiarabu yakiungana dhidi ya Israel. Kuna ile the Six Days War ambao wengi tunajua kwamba Egypt alienda by that time Egypt and Syria walikuwa the biggest Arab nations. Kwa hivyo kikubwa kinachotokea ni kwamba kutokana na hope, unajua hii tumaini ndio kitu cha msingi. Wengi wanatumaini, wa imani fulani wanatumaini kwamba wa imani fulani wataondoka katika huu mji, wa imani fulani wanatumaini kwamba wa imani fulani wataondoka katika huu mji. Kwa hivyo unakuta kwa sababu wa Palestina hawawezi kujitetea wenyewe, kwa hivyo inabidi mataifa yenye nguvu ambayo yanarandana na imani ya Kipalestina waitetee. Kwa hiyo unaona sasa hivi labda Taliban ambao wako Afghanistan wanataka kuja, labda Iran wanataka kuja, na aim sio kwamba wanataka tuje ili tutengeneze two state solution, kwamba inawezekana Waisraeli wanakosea kuwapiga hawa wa Palestina na retaliation yoyote sio sawa, lakini hata hao ambao hawataki Waisraeli pia sio kwamba wanataka Waisraeli watoke nje, ni kwamba kama labda huyu Khamenei anaposema anataka kuiondoa kabisa. Ukisikiliza hizi talks au hizi speech za hawa viongozi, none of them is drawing near to peace. Netanyahu alivyokuwa anaongea ni kwamba yani yeye hii vita itakuwa ni vita ambao Wagaza hawataisahau. And as we are speaking, kama kuna watu wanafuatilia, ni kwamba wanafanya cleansing. Yani ukifuatilia ni kwamba hizi bombing ambazo zinaendelea, na Gaza ni mji mdogo sana, kwa hivyo wanafanya cleansing kubwa sana ambayo as it's going on inaendelea kuinvoke hizi stronger Arab nations kwamba bwana, mbona kama ndugu zetu wanapigwa hapa.
Sisi tupo labda tumekaa what are we going to do next? Kwa hivyo kikubwa ambacho kipo kama alivyosema, kwa kutokana na huu mgogoro kuwa wa kidini, na sio tu dini kwa sasa, ni mgogoro wa kidini wa in a futuristic sense, kwamba kila imani inategemea kwamba Yerusalemu kuna kitu kitafanyika. Kwa hivyo unakuta wengi wanaona kwamba wakikubali kuwe na mataifa mawili, itabidi sasa mgogoro wa mwisho utakuja, nani anapewa Yerusalemu, ambao sasa hiyo ndio itakuwa the key factor, kwa sababu as currently as it stands kule East Jerusalem kwamba kumekuwa na yani ni eneo kubwa sana ambalo linapokea Muslim tourist. Kati ya eneo ambao Waislamu wanaenda kwa wingi ni Yerusalemu, lakini sasa kwa sababu sisi huko hatuna exposure, hatujui kuhusu hilo. Al-Aqsa Mosque ni kati ya eneo one of the most holy places for Muslims. Kwa hivyo kukubali kwamba bwana, hili eneo liko chini kweli, sisi tunaweza tukaja tukahiji, lakini hili eneo liko chini labda ya Myahudi, hii kitu sisi hatuwezi kukubali pia. Na Myahudi ukubali, bwana, mimi niachie hili eneo mtu mwingine alitawala. Kwa hivyo hapo ndo kuna ukakasi mwingi. Kwa mataifa mengi yanachotokea ni kwamba mgogoro ukilipuka, wanajaribu kusolve the now. Kwa mfano labda sasa hivi, kwa nini Kenya ana condemn Hamas, labda mataifa ana condemn Hamas ni kwa sababu inaonekana yeye amechokoza sasa hivi. Sio kwamba mgogoro wote Hamas ni mgomvi, hapana. Kwa sasa hivi amechokoza. Kwa hivyo mashambulizi ya Israel kama ni majibu, lakini hii ndio tunasema kwamba we are talking of battles but not the war. The war itself, the war of Jews and Palestine, kama alivyosema Jasusi, ni ngumu kupata suluhu, lakini what we are doing ni kwamba tunajaribu kutafuta solution of these battles, kwamba bwana, okay, kwa hii ba miaka 3 hatukuwa tukiongea kuhusu labda pray for Palestine au I stand with Israel, kwamba turudi kule kule, kwamba nini kifanyike ili kuwe na hiyo amani ya muda mfupi, kwa sababu amani ya muda mrefu sio tu leo, watu wameweza kuiongea tangu mwaka 1948 wanaiongea, wanapigana, vita zinaisha, vita kubwa kuliko hizi, yeah. Lakini jambo la mwisho ambalo kama vile alivyosema Jasusi ni kwamba bado kuna watu ambao wako ndani ya Israel ambao wana question sana kuhusu Netanyahu. Yaani Netanyahu alitoka amerudi tena katika politics, ana scandals nyingi, kwamba hii inaweza ikawa ameitumia kuwahadaa hawa Hamas, kwamba amefungua some gates, amerisk some few people to die, then yeye sasa ichukue hii IDF akapiga Hamas for one last time. Unajua kati ya kitu ambacho wote wanakitaka intuitively ni kwamba bwana, huyu asiwepo niwepo mimi, huyu asiwepo huyu niwepo mimi. Kwa hivyo kwa sisi huku jambo kubwa kuliangalia kwanza kabla ya kuziangalia hizi imani ambazo tumeletewa kwa mashua. Mimi napenda kusema imani zimeletewa kwa mashua kwa sababu kila imani ilipokuja, they came by ship, these people. Yote ambaye alikuja. We had our communities, wameleta hizi imani, okay, zimetugawanya at some point, lakini they came at a price. Walitutawala, wametuletea maendeleo, all that happened. Sisi tuangalie athari ambayo tutakazozipata kwa sasa, kama vile alivyosema Jasusi kwamba hizi diplomasia Tanzania itaangalia, okay, sisi katika huu mgogoro what do we have to lose? Labda inawezekana tumesign maybe a multi-billion project na Israel, alafu wewe leo hii useme we are standing with Palestine, anaweza aka withdraw hela zake. Lakini pia tukuwa na a neutral state na kusaidia kwamba kuto kufungamana na upande mmoja na kusaidia kwamba wewe usije ukaonekana kwamba you chose some people to suffer. Kwa hivyo kwa sisi kweli inaweza tukaongea kishabiki, lakini kuna mtu aliongea mmoja hapo kwamba ukanda wa Kiarabu ukiwa katika matatizo sasa hivi na ukanda wa Urusi na Ukraine upo katika matatizo sasa hivi, maana yake kutakuwa na two regions ambazo ni oil rich na ndo wazalishaji wakubwa mafuta wapo katika mgogoro. Kwa hivyo kwa nchi kama sisi ambao I remember kuna muda hapa tulikuwa na matatizo kwamba Tanzania ilibakisha sijui siku 8 tu za mafuta, imagine sasa kuna matatizo zaidi na zaidi yanaendelea ya wazalishaji wa mafuta. Kwa hivyo it could be the ripples inaweza zikaja kuwa kubwa kwa nchi ambazo bado tunategemea sana import trade.
Ndugu Elisha umepotea?
Asante, nilikuwa nimemaliza hapo.
Ah, umemaliza? Okay. Ah, samahani. Sijui kama kuna mdau mwingine ana mchango, ana swali au ana chochote cha kuuliza. Maana tumekuwa takriban masaa 2 na nadhani itakuwa mwafaka kwa sababu kesho ni mwanzo wa wiki kuanza majukumu mengine.
Panapo nafasi ikiruhusu, tutafanya tena maongezi mengine kujadiliana kuhusiana na swala hili. Unless kama kuna mdau anataka kuongezea chochote au kuuliza swali au kuchangia. Mimi kwa upande wangu nimemaliza. Kama nilivyosema awali, ilikuwa lengo ni kufanya majadiliano ya pamoja, sikuwa msemaji mkuu, lakini kuchangia kile kidogo nachoelewa na kusikiliza kutoka kwa wadau wengine ambao wanafahamu kinachoendelea. Sasa ndugu ACT Wazalendo Buhingwe, karibu. Naona napanda na kushuka. Ndugu ACT Wazalendo Buhingwe, karibu.
Sana. Mimi labda kwa sababu tumekusanyika hapa, nadhani kuna vitu vingi labda ni naweza nikafaidika navyo. Huu mgogoro mmesema ni una pande za kidini na watu wengi wamejaribu kuelezea kwamba kila upande wana hope kwamba one day hawa watu wataondoka, tutabaki sisi. Sasa nataka labda mtu ambaye anaweza akanisaidia au kama labda nilichelewa, ni kwamba maana nikiangalia migogoro mingi huwa nasema huwa wameandika kabisa kwamba kulikuwepo na mgawanyo, kwa maana walipewa mipaka kama sijakosea kama 1967. Sasa sijajua huo mgogoro uliibuka tu miaka 1900 au kuna historia huko nyuma ambayo maybe haijaandikwa ambayo ilisababisha watu waanze kujitambua kwamba maybe sisi ndo tunatakiwa hapa, hawa wengine hawatakiwi kuwepo. Labda kama sikuchelewa au maybe kama mnaweza kanisummarize kidogo anisaidie. Asante.
Sasa kwa kukusaidia, ndugu zangu wa Jambo TV wameandika uzi kuhusiana na historia ya mgogoro kati ya Israel na Palestina. Nadhani hiyo itakuwa ni sehemu nzuri ya kupata elimu hapo. Kuna uzi ambao nimeuona sasa hivi ndugu wa Jambo TV wameweka hapo, inaelezea kuhusu historia hiyo. Ni ndefu, iko complicated na complex, lakini nadhani inaweza kukupa mwangaza kidogo kuhusiana na huko hii hali ilikotoka na pengine na kwa leo tumejikita zaidi katika matukio yaliyojiri jana na leo na kinachoendelea muda huu, kama mjadala, kama mada yenyewe inavyosema kuwa ni zaidi ya haya yanaendelea, lakini yeah, it's true kwamba historia ya kinachoendelea ni imetokea huko nyuma. Kuna historical element ya ni mgogoro endelevu. Hakukuwa na amani, ila imekuwa escalated kutokana na haya yaliyojiri jana, na pengine ni kinachosikika zaidi ni kwa sababu Hamas imefanikiwa kufanya mashambulizi Israel, lakini mashambulizi kutoka Israel dhidi ya targets nchini Palestina, Gaza huko ni sehemu ya maisha ya kawaida ya hawa watu. Kwa hiyo ni ile hadithi ya binadamu kumng'ata mbwa na si mbwa kumng'ata binadamu. Kwa hiyo lakini haya ni mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kwa muda mrefu. Nadhani huko kufanikiwa kwa hao Hamas ku hit targets ndani ya Israeli kumekuza na hiyo, lakini hata hivyo pia idadi ya wahanga ni kubwa sana, hasa kwa upande wa Israel, kwa maana ya kwamba idadi ya watu wanaopoteza maisha huko Palestina ni mambo ya kawaida tuseme, hata kwenye media nadhani zimekuwa zikiripotiwa mara kwa mara, lakini kwa kumbukumbu za hivi karibuni sidhani kama kumewahi kutokea shambulizi ambapo zaidi ya watu 600 huko Israel wamepoteza uhai. Kwa hiyo ni kubwa, lakini then kuna kuja na swali kwamba uhai wa binadamu una thamani sawa. So unapoangalia thamani ya vifo upande mmoja, what about upande mwingine na vitu kama hivyo. Lakini je, ni sahihi katika hizi maana Tunajua kwamba kuna retaliation inafuata. Wahanga siku zote wanakuwa ni raia wasio na hatia, kama ambavyo huko Israeli pia wahanga ni raia wasio na hatia. Wengine hawahusiki, most of them hawahusiki na maamuzi yanayofanywa na serikali zao, lakini hizi ni changamoto, na pengine tunachojifunza kutokana na haya, wider implication ya haya ni umuhimu wa amani. Imagine sasa hivi upo Gaza, unajua kuwa kuna mashambulizi yatafanywa, utasalimika, would you be able kwenda kazini kesho Jumatatu? Na vitu hizi ni nyakati muhimu sana kutafakari kuhusu amani. So easy tunapoongea changamoto zetu za kisiasa na vitu kama hivyo, wakati mwingine tunajisahau kuhusu hii lulu ya amani, tuzo ya amani ni kitu muhimu sana, na ni muhimu katika nyakati kama hizi kutafakari umuhimu wa amani na pengine kuwa wakali dhidi ya watu wote ambao wanataka kuchezea amani yetu, kwa sababu hizi ni nyakati hizi za machafuko. Sisi wengine tumeishi wakati kulikuwa na vita ya Tanzania na Uganda. Tulikuwa mtoto mdogo, lakini nafahamu nini kilichojiri. Kwa hiyo nilikuwa nakaa Kigoma kule, na Idi Amin alisema kuwa Idi Amin alikuwa mtawala wa Uganda, ulikuwa vita ya 78 79, alisema kuwa anakuja kufanyia pati yake Kigoma atakaposhinda hiyo vita. Na tulikuwa tukisikia ving'ora vinalia vya jeshi la wananchi, tahadhari tunatakiwa kuchukua, mahandaki yalikuwa yamechimbwa kwa ajili ya vita. Kwa kweli ni scary feelings, like, yani hisia ambazo zinatisha na zinaogopesha. Yaani jambo imepita miaka kadhaa, ukikumbuka kwa kweli inaogofya, tunasema neno la Kiswahili inaogofya. Kwa hiyo wenzetu huko ndio pengine ni maisha yao ya kila siku, ving'ora kwamba kuna bomu linakuja. Mara nyingi kabla bomu halija, yaani vita vina taratibu fulani huwa zinafuatwa, wakati mwingine hazifuatwi. Kwamba wanapotaka kufanya shambulizi wanawafahamisha watu, au wakati mwingine mitambo inafahamu, rada inafahamu kwamba kuna bomu limerushwa, kombora limerushwa, kwa hiyo ving'ora vinalia, kwa hiyo watu wachukue tahadhari. Lakini unachukua tahadhari wapi? Kwa sababu inategemea uzito wa bomu na wingi wa mabomu yanayorushwa. Haya makombora yana wakati mwingine yanachimba handaki kubwa kabisa, kwa hiyo hata mkikaa kwenye banka inakuwa haisaidii. Kwa hiyo hiki ni inaweza kuonekana kama movie fulani, lakini ni kitu ambacho kwa kweli kinasikitisha, kwa sababu kuna uhai wenzetu unapotea. Lakini pia ni funzo kwetu kufahamu thamani na umuhimu wa amani, kwa sababu hizi si nyakati nzuri kwa mataifa kama hayo. Sijui kama ndugu ACT Wazalendo nimeweza kutoa maelezo stahili, kwa sababu nimeshauri uende kwenye hiyo Jambo TV wameweka hapo hiyo TwitterSpace thread uzi wao kuhusiana na historia ya mgogoro wa Palestina na Wayahudi. Kwa hiyo nadhani unaweza ukaelimika vya kutosha, lakini kama kuna swali zaidi ya mchango, karibu sana. Sasa hivi naelekea ukingoni kwa sababu shaka kama masaa mawili, na kama kuna
Asante sana. Asante sana, asante sana Jasusi. Mi nadhani kwa sababu umeniambia nikaangalie kwa Jambo TV, ngoja nitapitia, lakini pia nitatafuta labda vyanzo vingine ili nipate kujielimisha zaidi. Lakini nadhani kwenye michango kama ulivyozungumza kwamba sisi kama nchi za Kiafrika sana sana Tanzania, nadhani ni wakati sahihi wa sisi kutafakari kwamba madhara yatokanayo na hii vita ni nini kwenye masuala ya kiuchumi, kwa sababu tumeona vita ya Ukraini jinsi ambavyo imekuwa imeleta mfumuko wa bei katika suala la mafuta, lakini pia asante, asante, asante.
Asante kwa mchango wako, na ya ni kweli kama tulivyosema huko mwanzoni, kuna tarajiwa kuwa na impact ya hiyo vita kugusa hizi nchi nyingine, kwa sababu sio tu kwa sababu kuna swala la mafuta linalozunguka eneo hilo la Mashariki ya Kati, lakini pia kawaida kunapotokea machafuko kama haya, vurugu au vita, zinakuwa na impact kwenye masoko ya dunia. Kwa hiyo tayari kumekuwa na mtikisiko katika uchumi wa dunia kwenye masoko leo, na huenda kesho masoko ya dunia yatakapofunguliwa kutakuwa na impact kutokana na kilichotokea, kinachoendelea na zaidi kitakachojiri. Basi kama hakuna mdau wa kuchangia, basi mimi naomba tu niwashukuru kwa Kujitokeza kwa wingi, kwa sababu notice yenyewe ilikuwa fupi na wazo hili la kufanya mjadala ilitokana na Twitter poll, ilifanya kura ya maoni kama kuna haja ya kujadili au la. Kwa hiyo sikupata nafasi ya kufanya maandalizi ya kutosha, lakini panapo majaliwa tutajaribu tena kufanya maongezi mengine kuhusiana na swala hili na mwendeleo jinsi ulivyo. Na kesho, kama nilivyosema awali, kuna video nimetengeneza iko YouTube, kuna link nimeshare chini ya hii mada ambayo ilikuwa inafanya uchambuzi kuhusiana na hiyo intelligence failure, yani kufeli kwa intelijensia ya Israel kukabiliana, yani hawakuona. Kawaida ya taasisi za intelijensia zinatakiwa kufahamu matishio yajayo. Hiyo ni moja ya majukumu makubwa ya taasisi za intelijensia. Israel inasifika kwa kuwa na intelijensia bora, ambapo idara yake ya ujasusi Mossad inasifika kuwa ni moja ya bora zilizoko duniani, lakini pia ina taasisi mbalimbali za intelijensia ndani ya nchi hiyo. Kwamba imewezekanaje haya yametokea bila wao kuwa na taarifa. Nimejaribu kuelezea sababu mbalimbali katika hiyo video, na panapo majaliwa kesho natarajia pia kutengeneza, kuchapisha video nyingine inayozungumzia kuhusu mustakabali, nini ambacho kinaweza kutarajiwa, wa players wengine wana nafasi gani. Players wengine tunamaanisha watu kama ISIS, kama Al-Qaeda, lakini pia kuna state players kama Uturuki, Lebanon, Iran, Saudi Arabia, na pia kuna changamoto baadhi ya nchi ambazo zina matatizo yao wenyewe binafsi. Kwa hiyo wanaweza kutumia fursa hii kulipiziana visasi, kwa sababu kuna nchi kama Syria ambako nayo situation yake ni complex. Kuna ushirikiano baina ya labda Marekani na Syria, baina ya Marekani ya Syria na Uturuki na makundi mengine ndani ya Marekani. Kwa hiyo kuna mkanganyiko mkubwa ambao unaweza kujitokeza katika siku zijazo. Kwa hiyo endapo panapo majaliwa wataweza kutengeneza hicho kitu kifupi na kuweza kushare na hicho, lakini pia nafasi ikiruhusu tutafanya tena mjadala wa wazi kuhusiana na swala hili. Kwa hiyo mimi kama hakuna mtu wa kuchangia chochote au mwenye swali, niombe tena kuwashukuru kwa ushiriki wenu, nikitumaini kuwa tutakutana tena wakati mwingine kupitia swala hili. Niwatakie jioni njema kwa wale ambao sasa ni jioni, na usiku mwema kwa wale ambao sasa ni usiku, na kuwatakia wiki njema hapo kesho. Asanteni sana, kwaheri.
Asante sana.
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.